Wateule wa Mungu katuchagua tuwe mabalozi. Mungu ndiye ni Baba, tena ndiye Mfalme, nasi tu wana wateule, sisi tu wateule, wateule wa Mungu katuchagua tuwe mabalozi. Mungu ndiye ni Baba, tena ndiye Mfalme, nasi tu wana wateule. Twazijua sheria za kwetu juu nyumbani, katueleza nasi twazipata, nasi twamakinisha hapa duniani, twayaongea yale ya mbinguni. Twazijua sheria za kwetu juu nyumbani, katueleza nasi twazipata, nasi twamakinisha hapa duniani, twayaongea yale ya mbinguni. Kama kwenu ni juu, hizi ndizo sheria, zitende dhambi, tumikia Mungu sawa sawa balozi, zitetee sheria za kwetu juu hapa duniani. Kama kwenu ni juu, hizi ndizo sheria, zitende dhambi, tumikia Mungu sawa sawa balozi, zitetee sheria za kwetu juu hapa duniani. Huo ndio ni wito wa aliye balozi, na mpasa atetakasika, ndivyo tulivyoitwa tuyatende mema, na ndiyo lugha ya kwetu mbinguni. Huo ndio ni wito wa aliye balozi, na mpasa atetakasika, ndivyo tulivyoitwa tuyatende mema, na ndiyo lugha ya kwetu mbinguni. Hatukuitiwa uchafu.
Tuliitiwa wokovu.
Hatukuitiwa uchafu.
Tuliitiwa kupona.
Hatukuitiwa uchafu.
Tuliitiwa baraka.
Hatukuitiwa uchafu.
Tuliitiwa amani.
Hatukuitiwa uchafu.
Tuliitiwa mbinguni.
Hatukuitiwa uchafu.
Hatukuitiwa uchafu.
Hatukuitiwa uchafu. Hatukuitiwa uchafu. Hatukuitiwa uchafu.
Makofi, makofi kwa wanakwaya wapendwa.
A word of applause to the choir members.
Tumpigie Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Ninawasalimu ndugu zangu nyote kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Mungu wetu ni mwema asubuhi ya leo.
Our God is great this morning, the God of our founder.
Mungu wa mama mwanzilishi ametujalia kutoka sehemu zote zote, ametulinda kuanzia mwezi uliopita.
He has enabled us from different places. He has secured us from last month.
Mungu ametuwezesha tena kuonana tena siku hii ya leo kwa jina la Yesu.
God has enabled us once again to meet this day in the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asubuhi ya leo unakaribishwa, unakaribishwa, mnakaribishwa nyote, hata hapa nyote mwakaribishwa kwa jina la Yesu.
YouTube, this morning, you are all welcome.
Mungu wetu wa mama mwanzilishi, yeye ni Mungu wa mema.
Our God of our founder, He is a God of good.
Hata asubuhi ya leo amekuwazia mema, ndiyo maana amekuleta.
Even this morning, He is thinking well of you. That's why He's brought you.
Uko mbele za Mungu sahihi.
You are before God right now.
Amini, hukuletwa kwa bahati mbaya, umeletwa kwa sababu Mungu anakupenda, anahusika na maisha yako.
Believe that you're not brought by chance. You are brought because God is concerned about your life.
Na kwa kuwa anahusika na maisha yako, neno nalo limetayarishwa tayari kwa ajili yako.
And because He's concerned about you, and the word has been prepared for you.
Amen.
Amen.
Jitayarishe vile ulivyo.
Prepare yourself the way you are.
Usiangalie mbona hivi, mbona kuko hivi, mbona vimekuwa vile.
Don't look at anything. Why this? Why all this? How comes it's this way?
Hayo si yako.
That's not yours.
Lako ni kusikiliza neno ambalo limetayarishwa moyoni mwa mtu wa Mungu asubuhi ya leo.
You have to listen. The word that has been prepared in the heart of the servant of God this morning.
Nawe ukikusudia, Mungu wa missionary, Mungu wetu wa missionary, wapendwa, Mungu wa missionary yuko hapa hapa asubuhi ya leo, yuko hapa asubuhi ya leo, hajabadilika.
And when you are determined, the God of missionary, the God of missionary, the God of missionary is here this morning. He's here this morning. He has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forevermore.
Kwa hivyo sote tutulie, tusikilize na tupokee na tujifunze yote ambayo Mungu wa missionary ametayarisha kwa ajili yetu, kwa kuwa yeye ana upendo mwingi na maisha yetu.
Therefore, let's be calm and listen and receive. And we learn everything that the God of missionary has prepared for us, because He has so much love with our lives.
Yeye Mungu ana upendo mwingi na maisha yetu.
The Lord loves us so much with our lives.
Usiseme shida yangu ni ya siku nyingi.
Don't say that you have a problem for so long. No.
Wewe lako ni kuamini.
For you, it's to believe.
Muda wa kupona, muda wa kutoka kwa ile shida unao yeye Mungu.
The time to heal, the time to get out from the problem. God has the moment.
Wewe lako ni kuamini na kusadiki na kukusudia.
For you, you have to believe and know and have an aim.
Mungu wa missionary amefikisha haja ya moyo wako, amani yako, uzima wako ameufikisha.
The God of missionary has come. Your heart desire, your peace, your wellness, He has brought it.
Uko tayari asubuhi ya leo kupitia neno lake.
Be ready this morning through His word.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuchangamuke, tuwe na amani na tuamini Mungu wa missionary.
Therefore, let's be joyful and have peace and believe the God of missionary, He has never changed.
Yeye habadiliki, hawezi kubadilika.
He never changes.
Labda wewe ubadilike, umwache, ushike njia, ushike mengine.
Maybe you change and leave Him alone and take your own way and you go.
Lakini Mungu wa missionary, mimi nina hakika naye ni Mungu wa kazi, ni Mungu wa mema, ni Mungu wa uzima, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa yote.
But the God of missionary, I believe in Him. He is a God of works. He's a God of good. He's a God of wellness. He's a God of blessing. He's a God of all.
Yeye yuko asubuhi ya leo, anaenda kunena na wewe, anaenda kunena na wewe.
He is there this morning. He's going to speak with you. He will speak to you.
Na wasiwapendwa kwa jina la Yesu, tuinamishe vichwa vyetu.
I beseech you, brethren, let's bow down our heads.
Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi kupitia mtumishi wako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana nakutukuza kwa sababu una makusudi mema juu ya kila mmoja. Asubuhi ya leo umewalinda ndugu zangu wote Bwana kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu umewahifadhi ukawapa usalama, wamefika kwa amani Bwana. Hivyo Mwokozi, angalia wako mbele zako Bwana, wametulia kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana wana njaa nalo, wana kiu nalo. Mungu mkuu, saidia kila mmoja Mungu wa mwanzilishi aliyeingia Bwana chini ya dari ya nyumba hii. Mungu mjalie kukusudia asubuhi ya leo upya kusikiliza Bwana neno la ukombozi ambalo Bwana amelitayarisha. Mungu mkuu, asante nashukuru Mwokozi, maana watu wako walivyoingia sivyo watakavyotoka mahali hapa, watatoka na hatua nyingine ya imani, ili jina lako Bwana lipate kutukuzwa. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa missionary ukao pamoja nasi, waenda kunena nasi Bwana, na waenda kumtia nguvu pasta wetu Bwana kunena nasi asubuhi ya leo kwa yale yote mema ambayo Kusudia asubuhi ya leo. Asante Bwana kutenda na uko kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Kwa hiyo wapendwa, jiweke tayari.
Beloved, be ready.
Mungu wa missionary ndiye huyu anakuja na neno lake ambalo amelitubua tayari.
The God of missionary is coming to you, and his word that he has prepared.
Jitayarishe na uwe na amani.
Be ready and be at peace.
Pastor wetu, karibu sana kwa yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amekupa kwa ajili yetu.
Welcome so much for all that the God of our founder has given you for us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Beloved,
mimi nasikia kumshukuru Mungu sana,
I feel like thanking God so much, the God of our founder,
Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake.
in the servant of God.
Unapoona umelala, umeamuka,
When you see you've slept and you've woken up,
amekuamsha mzima.
he has woken you up well,
Maana yeye ndiye anakufanya unalala,
because he's the one who enables you sleep and makes you wake up as well.
tena yeye ndiye anakufanya unaamuka. Amekutia nguvu,
He has given you strength
akakuleta kanisani, maana huwa ameweka tayari neno yeye.
and brought you in church because he has prepared the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuokoka si miaka, tunaokoka kila siku,
Because salvation is not the years. We are saved every day.
kila siku.
Every day.
Maana wokovu ni siku ile umepata neno lako la kukufaa, wokovu unaingia.
Because salvation, it's the day you've got your word to enable you. Then salvation comes upon you.
Ndio maana tunakuja kila siku kanisani, kwa sababu hatuna mji udumuo hapa duniani,
That's why we come every day to church. Because we don't have an everlasting, we are waiting for the one.
tunaongoja ule ujao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi wakati nilipookoka nikiwa na wiki mbili,
When I got saved, about 2 weeks, 2 weeks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilibaki kule kanisani na mhubiri,
I stayed back in church with the preacher because I had got the chance, so we left together.
maana nafasi nilikuwa ninazo, tukatoka pamoja. Sasa tunaenda nyumbani.
So we were going home.
Kule Lamu kuna ile jeti ambayo maboti yanasimama yakitoka Mokowe kuleta abiria huko Lamu.
In Lamu, we have a place where the boats normally stay when they go out from places to bring passengers in Lamu, because no cars are going through.
Maana kule hakuingii gari. Hiyo gari inaandikwa Lamu lakini haifiki Lamu.
So the vehicle is written Lamu but never gets there.
Mwisho wake ni Mokowe.
The last place,
Inakuja mpaka kwa mto, inateremsha watu hapo, waingie kwa boti.
it comes to the riverside and makes people alight to get into the boat.
Nusu saa wafike huko Lamu.
For half an hour and they get to Lamu.
Na hii boti inatosha basi mzima
And the boat is enough to carry a whole lot of people with their luggages.
na mizigo yake. Sasa ilivyokuwa tunaenda, tumetoka kanisani ni Jumapili.
So as we were going, coming from church on a Sunday,
Kwa ile jeti kule mwisho
so at the end of the boat, there is a gate of customs
kuna geti ya customer, ya custom. Watu wanatoka na hapo.
where people go through it.
Nikaona mtu amebebwa
So I saw someone being carried on a bedside.
kwa machela, alianguka juu ya mkoma
He had fallen from a tree
akiwa anagema pombe huko, akavunjika hichi kiuno hapo.
when he was doing some work and broke his waist
Maana ametoka juu akaanguka na mgongo, akavunjika hichi kiuno, huu mgongo ulikatika huu.
because he fell all the way and his backside was broken.
Sasa ametoka kwa machela, ameshikiliwa.
So he was on the bedside.
Huyo mwalimu wangu akaniambia ashika usaidie.
So my teacher told me, now let's help each other.
Nikashika.
So I held on to it.
Sasa tunampeleka hospitalini sasa.
So we were taking him to the hospital.
Tukaenda naye mpaka kwa hospitali.
We went all the way to the hospital.
Kwa sasa hivi hospitali haiko hapo tena.
Right now the hospital isn't there.
Sasa ni police station hapo.
It's right now a police station.
Palikuwa hospitali miaka hiyo.
It was a hospital by then.
Tukamuingiza kule ndani.
So we took him and we placed him.
Tukamweka. Haya, pastor akaniambia, haya twende sasa, tumesaidia.
So pastor told me, now let's go, we've already assisted.
Tukatoka.
So we left.
Unaona, hiyo ni wiki yangu ya pili baada ya kuokoka miracle hii.
That was my second week after getting salvation in Miracle.
Tulipokuwa tumegeuka tunatoka sasa, mwalimu wangu alikuwa mbele nami nikawa nyuma.
As we were turning, going out, my teacher was ahead of me and I was at the back.
Shetani akaniambia, mbona hakumuombea?
And the devil told me, how comes he didn't pray for him?
Mbona hakumuombea? Basi akaachia madaktari
How comes he never prayed for him and left the doctors inside of me?
hapa ndani.
Anataka kuiroga imani yangu.
He wanted to bewitch my faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema hawa wanaonekana wanaombea vigonjwa vile vidogo vidogo, ela kuongojeri
And I said, nay. It looks like they just pray for the little small diseases, but the great diseases, the big, big ones, they don't do that.
kamaradima. Aya, ameniroga huyo mtu eh?
Hasn't the person bewitched me?
Na ni mgeni mwenyewe na wiki 2 tangu niokoke.
And I was still a visitor, just 2 weeks old, since I got salvation.
Akaniambia huyo shetani, hao wanaonekana wanaombea vigonjwa vile vidogo vidogo vile.
And the devil told me, it looks like they just pray for the petty diseases, but the great diseases,
Ele aligonjwa kweli kweli, hawaliwezi.
they can't do it.
Mbona aliogopa kumwombea yeye?
How comes he didn't pray for him?
Na niko na yeye mwalimu wangu, lakini tumeachanishwa kana na shetani.
And he was my teacher, but we have been put apart by the devil.
Alafu ameroga ile imani sasa, ambayo ndio nimekuja niifuate.
And he has bewitched my faith for me to follow it.
Ameitia mchanga.
And he has put some.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tukaenda sote, mimi sikumwambia yeye.
So we went on without telling him whatever I thought in my conscience.
Yale niliwazishwa na shetani hapo. Unajua shetani yeye ni mwerevu.
You know the devil, he is very cheeky.
Alikuwa mwerevu tangu zamani.
He was clever since then.
Yeye ni mwongo, tena ni baba huo.
He's a liar and a very big one.
Huu uongo anafanya kuzaa yeye.
He's the one who brings up the lies.
Basi tukakaa na mhubiri wangu, wiki moja ikaisha akarudi.
So I stayed with my preacher. 1 week later, he came back
Maana walikuwa wanakuja wiki tatu tatu.
because they were coming for 3 weeks.
Ni wiki tatu jina, lakini ni mbili.
Just 3 weeks as a name, but 1 week.
Maana anakuja huku Jumamosi, anaanza Jumapili kesho.
So they come back on Saturday, and then on Sunday.
Zile mbili ndio mzima kule mbele.
Then the second week, that's when they are found.
Lakini zinahesabiwa Jumapili wiki tatu, maana Jumapili nayo utaipata pia.
But it's counted at 3 weeks because on Sunday you'll still be there.
Akarudi.
So he went back.
Sasa akaja mwingine sasa, ambaye alikaa na sisi miezi 8
So someone else came who stayed with us for almost 8 months without any other preacher coming over.
bila mhubiri mwingine kuletwa huko. Sasa yeye alikuwa anahubiri laana.
So he was preaching about a curse, teaching about a curse.
Anahubiri laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nasikiza, lakini yule jamaa tukisha ananena huku ndani.
So I was listening, but there's someone speaking in me.
Uwezo ule wanaozungumza
All the power that they've got, is it true?
ni kweli. Na niko hapo kanisani.
And I'm still in church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anautoa nguvu.
He's taking away the strength.
Na mbona yule alishindwa kumwombea yule mtu?
How comes he didn't pray for the other person?
Sasa hilo neno haliondoki.
If
Haliondoki.
the word doesn't come out, it's just in my heart.
Liko hapa ndani ya moyo wangu. Na mimi ni mgeni.
And I'm just a visitor.
Kumbe shetani asharoga ile imani yangu ya mambo makubwa, ananiambia hayawezekani.
The devil has already bewitched my faith of great things. He's told me they're not able.
Na mimi nimekuja kwa hiyo imani.
And I have come to the faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nina furaha, hata mimi ni mshirika, tena naombea wagonjwa.
So I was so happy. I'm also a follower, and I'm still praying for the sick.
Naenda kumshuhudia mtu mara moja.
I go testify for someone very fast.
Na wengi ni Waislamu.
And so many were Muslims.
Ananiambia mimi ni mtu wa Mtume Muhammad.
And they tell that I am a person of Muhammad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namwambia Yesu akuombee ugonjwa wako ili uokoke.
I tell them, we are not praying for your disease to be saved.
Aliponya wagonjwa 10
He saved 10 of them who had leprosy.
wenye ukoma. Akarudi mmoja tu kutoa shukrani.
And only one came to say thank you.
Na hakuwaambia wale 9, kwa kuwa hamkunifuata, haya ugonjwa wenu nao warudie.
And he didn't tell the 9 others, because you didn't come to me, then all the sickness comes back to you.
Hakusema hivyo.
He didn't say that.
Aliwacha waende na uzima wao.
He just let them go with their wellness.
Kwa hivyo ninakushuhudia kwa huruma za kwamba Yesu ukiamini anakuponya.
Therefore, I'm testifying to you for the mercies that Jesus, when you believe, he'll heal you.
Basi kama ni hivyo, lakini kuokoka hapana.
Okay, if that's then, but salvation, no.
Kamwambia na mimi sikushuhudii kuokoka.
Then I told them, I'm not testifying for you to be saved.
Nataka upone.
I want you to be healed.
Basi akiamini, ukimwombea anapona saa hiyo hiyo.
So when they believe, when you pray for them, they are well.
Nikapata mmoja ana asma, ana hema.
So one had asthma and breathing, and I prayed for them.
Nikamwombea saa 8 8.
At around 2 p.m., at about 5, he had already carried a sack of charcoal and going to sell.
Kufika saa 11 kamwona amebeba gunia la makaa. Anaenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amepona.
He was healed.
Lakini nina mtu hapa ananipa maswali.
But I have someone in me telling me, having me question and making me ask questions.
Ananipa maswali. Unaweza kuona umeingiwa na shaka na wewe hujui maana yake nini.
You can be, and you don't know the meaning.
Kumbe kuna kitu kiliingia ndani yako.
There is something is in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukataka kununua gari, maana mpaka useme utanunua gari.
And you want to buy a car, you have to say, you'll buy it.
Mpaka useme kwanza.
It's until you say it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kinachoanza,
There is something that begins.
udhaifu, ule ushujaa, kuna kitu kinachoanza.
The weakness or the bravery. There is something that comes.
Sasa kitu hicho kama ni kizuri kitakuendesha vizuri, na kama ni kibaya sasa kinakuendesha vibaya.
So if something is good, it will make you go well. If it's something bad, then you'll go in a bad way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Yohana 1:1 mpaka 4.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Basi.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not.
Haya, sasa yeye shetani
Now the devil,
kama vile Yohana anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
just like John says, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Everything was done in him, and without him, nothing was done. Nothing was done.
Ndani yake ndimo mlimokuwa na ule uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu,
In him, then there was life, and life was the light of men.
na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza haikulishinda.
And the light was in darkness, and darkness did not comprehend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo mwanzo ulianza vipi wokovu wako?
In the beginning. How did you begin your salvation?
Uliaminije?
How did you believe?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulipenda nini na ulikataa nini katika wokovu?
What did you love? What did you reject in salvation?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine ulisikia mahubiri ya kutoa
Maybe you had the preachings of giving out and you murmured.
ukanungunika. Ulisikia mahubiri ya uponyaji ukanungunika.
You heard about healing. You murmured all the same.
Ukasikia mahubiri ya kuwa na amani na watu ukanungunika.
You heard the preachings about having peace with everyone and you murmured.
Ni nini
What?
kilichokudhuru katika mafundisho
What hurt you in the teachings? In the teachings of faith?
ya imani? Kwa maana yale mafundisho yale vile unavyoyapokea ndivyo yatakavyokufaa na ndivyo yatakosa kukufaa.
Because the teachings, the way you receive them, that's how they will be important to you. And that's how they'll not be important to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama una kitu chochote uliteta nacho au ukakipenda, sasa kile ulichokipenda kinakuongoza katika kule kupenda, na kile ulichoteta nacho nacho kinakuelekeza kwenye kuteta.
If you have anything that you argued with or you loved, then whatever you love, it will lead you in loving. And whatever you argued with, then it takes you to the arguing part.
Sasa utashangaa watu wanapata hiki, watu wanapata hiki, watu wanapata hiki, lakini utaona una maswali yako ndani.
So you'll be surprised. People are getting this, people are getting that, people are getting this. But you'll see yourself having so many questions.
Mara kwa mara hiki kimepingamana, mara kwa mara hiki kimepingamana.
Every time this has come to you, every time this is against you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe una neno uliteta nalo hukulifurahia, aidha ni kutolea Mungu, aidha ni kuungama dhambi.
You have the word that you had an issue with, you are not happy with it. If it's giving to God or confessing sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada mmoja muungwana sana,
One sister, a very noble one,
alionekana anapenda Mungu kabisa,
she was seen to love God.
lakini haya mafundisho haya
But these teachings,
akayakataa mahali.
she refused them at one point.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameokoka na mama yake naye ameokoka.
She was saved, and her mother is also saved.
Sasa unajua huyu mume yule mamake, sasa yeye ni mkwe wake,
So you see this husband, the mother is the in-law.
ni mtu wanaheshimiana.
It's someone they respect each other.
Akasema haya mafundisho ya miracle utasikizaje pamoja na mama mkwe hapo?
And she said, this preaching of miracles, how will you listen to them? Together with your in-law here.
Mume wangu akiokoka atasikizaje haya mafundisho ya kufundishwa dhambi kila saa?
If my husband is saved, how will she teaching about sin?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi anaweza kushuhudia watu waokoke,
So she can testify to people to be saved, but the husband will bow and will tell God, oh God,
lakini mumewe anapiga magoti, anamwambia Mungu, "Ee Mungu, Mzuie mume wangu asikubali kuokoka, maana sasa akiokoka atakuja kusikizaje na mama yuko hapa?
May you prevent my husband not to be saved. Because when he's saved, how will he come to listen and the mother-in-law is there?
Basi anaenda magotini, anaombea mumewe asiokoke,
So she'll go down on her knees and pray for the husband not to be saved.
Mungu amzuie, maana itabidi akiokoka sasa mama atoke.
For God to stop him.
Sasa
Because my mother will have to come out of that place.
atasikizaje mafundisho haya yote na mama yuko hapa?
How will he listen to the teaching? And the mother-in-law is around.
Basi akaenda nyumbani akipiga magoti usiku, hilo mpaka alikumbuke hilo, aombee mumewe asikubali kuokoka, maana mamake yuko hapo kanisani.
So when she went home and knelt down at night so that God can do it, to pray for his husband not to be saved, because the mother is in church.
Anaenda kulewa tu, anaenda kunywa pombe tu.
And he was just going to wine bibbering and going to wine bibbering.
Anauliza tena, ndugu wa kwako unamshuhudia?
And then he was asked, do you testify to your husband?
Namshuhudia wewe basi vile anavyopenda pombe yeye.
I normally do that, but he loves drinking a lot.
Hata ukianza kunena anaangalia huku kando, kumbe ni muongo.
When you start speaking, he looks aside. She's a liar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni muongo. Yeye hata anamuombea kabisa, Mungu amshikilie huko, asimruhusu kukubali kuja kuingia hii kanisa ya Miracle.
She's a liar. She even prays for him, for God to hold him, not to allow him to accept to come to Miracle Church.
Maana akiingia sasa itabidi mama atoke hapa.
Because when he comes, then the mother has to go out.
Atasikizaje hapa maneno ya kaswende sijui nini, mara kihako kinatajwa tajwa tu hapa.
How will he listen about the syphilis and all that? Sometimes the piles, every time it's mentioned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja akashikwa na ugonjwa yeye,
So he came and got the disease.
akaanza kuungama dhambi sasa.
And he started confessing.
Lakini ile hasemi hili kwamba anaombea mumewe asiokoke, ile hasemi hili.
But she wasn't saying this, that she's praying for the husband not to be saved. She never used to say that.
Akiombewa ule ugonjwa unazidi,
When she prayed for, then the disease becomes even more.
akiombewa ule ugonjwa unazidi.
When she's prayed for, the disease becomes even more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapelekwa hospitalini, akadungwa masindano, na ugonjwa unamwambia karibu naja kesho tena.
She was taken to the hospital and was injected. But the disease tells her that I'm coming tomorrow.
Akafika nyumbani, ugonjwa umerudi tena.
When she gets home, the disease has come back again.
Alisumbuka sana.
She really suffered.
Dada, una nini wewe?
What is wrong, my sister?
Mafundisho yote yanayofundishwa hapa hivi, huoni kitu ambacho kinakufanya wewe unasumbuka hivi na kufanya wewe huponi?
All the teachings that is being taught, are you not seeing something that's making you the way you are?
Anasema mimi natamani sana nilione hilo neno hilo.
Then she says, I really want to do that.
Na Mungu anamuonyesha,
And God is really showing her.
sio unamtakia mmeo jehanamu.
Do you want hell for your husband?
Basi alivumilia maombi, akaja akaomba kwa kila mhubiri
So she really persevered. And prayers were prayed in every picture, thinking that she'll be well.
akidhani atapona. Ugonjwa hauondoki
But the disease wasn't going away, and she wasn't dying.
na hafi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho akaja akasema mwenyewe sasa, akasema mimi nauawa na kitu nikijuacho.
At the end, she came and said it. She said, okay, there is something that is killing me.
Unauawa na kitu ukijuacho?
I'm dying because of something I know.
Mbona basi usemi?
How comes you don't say it?
Akasema mimi na dhambi moja tu, hata si mbili, moja peke yake.
She said, I have one sin, not two, just one.
Mimi naombea mume wangu asiokoke kanisa.
I pray for my husband not to be saved.
Akaulizwa kwa nini?
And she was asked why.
Na wewe hata ushaleta watu wengi kanisani hapa, kwa nini mumeo unamwombea asiokoke?
And you brought so many people to church. How comes you don't want your husband to be saved?
Asema sasa naona ni aibu, mama tuko naye hapa na yeye aokoke, atakuja asikiza haya mafundisho haya na mama mkwe yuko hapa.
She said, I know it's a shame. We have my mother here, and he also gets saved. He'll come and listen to the teachings, and the mother-in-law is there.
Kwa hivyo unataka mume aende jehanamu, unamwombea kivipi?
So you want your husband to go to hell? How are you praying for her?
Anasema wakati wa kulala anapiga magoti amwambie Mungu, msaidie mume wangu asikubali, mshikilie kabisa yeye,
So she said when she sleeps, she kneels down and tells God, help my husband not to accept, to hold to him, even though he's prayed for, to be saved.
hata akaombewa aokoke, mshikilie.
May you uphold him,
Maana akija hapa tutasikizaje mafundisho haya na mama yuko hapa?
because when he comes here, how are we going to listen to the teaching? And the mother-in-law is around.
Kumbe wewe ni mchawi kabisa wewe.
So you're now a witch doctor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi alikataa aliposema lile neno, hata hakuombewa.
So she refused. When she said the word, she wasn't even prayed for.
Akaambiwa enda ukapige magoti tuombe msamaha.
She was told, just go and kneel down and pray.
Umombe msamaha Mungu akusamehe, akuponye roho ya uchawi.
Just go and ask for forgiveness from God to forgive you and heal you the spirit of sorcery.
Unaroga mmeo aende jehanamu.
You're praying for your husband to go to hell,
Akapona ule ugonjwa.
and the lady was healed.
Wacha arukeruke sasa.
She was so happy indeed.
Akarukaruka kabisa.
She was jumping so high.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona imani anaipenda, lakini ana aibu kwa mumewe kusikiza haya maneno akiwa mamake yuko hapo.
You see, she loved the faith, but she has shame to the husband to listen to the teachings when the mother is here.
Basi anashuhudia watu, anawaleta kanisani, lakini mumewe peke yake hataki akubali, hata anafanya kumuombea.
She has testified to people and brings them to church. But the husband only, he didn't want. And he really prayed for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani amemtia aibu tu
And the devil has put shame in her of these words, because the mother is around, not to listen when he's around.
ya maneno haya, kwa kuwa mamake yuko, asiasikilize akiwako yeye. Kwa hivyo aliomba, akaomba.
So she really prayed and prayed.
Siku ile alienda kuungama, Jumamosi ikafika.
So the day she went to repent, on Saturday, came Saturday.
Yeye mumewe akasema, lakini hata mimi nasikia kesho nikapumzika huko kanisani,
So the husband said, I feel like I want to go and rest in church.
nende nikasikilize tu, maana si siku ya Mungu ile.
I just go and listen because it's a day of God.
Akasema kwanza utakuwa umefanya vizuri.
Then she told him, you've done a great thing.
Wakamwona ndiye huyu anakuja nao.
And he came to church.
Na sio kwamba alimshuhudia yeye mwenyewe, alidai kwenda kupumzika huko kanisani.
And it's not like he was testifying. He just wanted to go and rest in church.
Akaja akasikiza, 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 akasikiza.
And he came. And he listened, and listened, and listened, and listened.
Akamuuliza, sasa mtu akitaka kuokoka anafanyaje hapa?
And he asked him, so if someone wants to be saved, what should they do?
Akaambiwa njoo.
And he was told, you just come.
Akapelekwa kwa mhubiri.
And he was taken to a preacher.
Huyu ndiye bwanangu huyu, anataka kuokoka.
This is my husband. He wants to be saved.
Oh, karibu basi.
Okay?
Akaona mhubiri amemfurahia, akamkaribisha, akakaa.
Welcome. So the preacher was so happy with him, and he was welcomed.
Akakaa na yeye karibu lisaa zima na kitu, anamfundisha tu, anamfundisha tu, na yeye hata hakuwa na uzito,
So they stayed together for almost an hour, just teaching him and teaching him. And he didn't have the heaviness.
maana kumbe alikuwa amekubali kitambo, lakini kuna adui hapa anamuombea.
He had already accepted a long time ago, but there was an enemy somewhere who was praying for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno Mungu akaliondoa, akaungama dhambi vizuri, akaombewa sala ya toba, akaombewa ile laana ya ulevi
Then God took away that word and confessed sin very well, and he was prayed for a prayer of repentance. Then the curse of drunkenness and the cigarette smoking, and he left all that.
na sigara, vitu hivyo vyote akaviacha hapo, akawa mwongofu hata kesho.
And he was a saved person until tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaokoka,
He was saved.
anaabudu Mungu mpaka kesho.
He is believing and trusting in God till tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona chanzo cha wokovu wa mumewe kuzuiliwa ni yeye mwenyewe.
You see the beginning of the salvation of the husband being hindered, it's herself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye mwenyewe.
It's herself.
Sasa ameiroga imani yangu, tena nimekuja kuhubirini, nikaanza kutaka makubwa mara moja yafanyike,
So he had bewitched the faith, and I've come to preach. I just wanted to have great things done.
ishara zile kubwa kubwa zifanyike,
Those great signs to be done.
maana nimeingia kuhubirini sasa.
Because I had come to preaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno nililoliwaza mimi, shetani amenificha.
The word that I thought, and the devil had hidden it, and I didn't see as a hindrance.
Sioni kana kwamba hicho ni kizuizi chochote. Mimi nataka ishara zifanyike mara moja,
I wanted signs to be done very fast, without lateness.
pana kuchelewa chelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nafuata wagonjwa wale wazito wazito wale,
So I was going to those with very great sicknesses.
basi nikatumwa Singwaya huko,
So I was sent to Singwae,
nikaenda nikashuhudia watu wakaingia kanisani.
and I went to testify to people, and they got to church.
Nikaja nikaeleza missionary.
So I came and explained to missionary.
Hiyo ilikuwa 84 mwezi wa 10.
That was in 1984.
Basi missionary alipenda kuinua sana kazi ya Mungu.
So missionary lifted the work of God.
Akasema kule kwa baraza, mnaona kijana ametoka Lamu tu juzi hapa, na amekuja kuvuta watu wengi, ameingiza kanisani.
And he said, at the Baraza, you see this a young man from Lamu the other day? And he has pulled a lot of people to church. Okay.
Kama wewe si mwalimu utapoa kuvuta watu.
If you are not a teacher, then you're going to pull people.
Sasa hilo neno hilo tena likafanya kazi hapa ndani yangu.
Now that word then did a lot of work in me.
Yaani nikasikia furaha imeingia ikainua hizi mbavu zangu.
I felt so much joy that made me proud.
Nikasema kumbe hapo watu wamelala.
Then I say, people are really lax.
Sasa watajua kumekuja mtu hapa.
Then they'll know that someone has come here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe wamelala hapa.
They are just lax.
Sasa watajua hapa kumekuja mtu hapa.
Then they'll know that someone is here.
Nikawa kila kanisa niendalo natafuta neno la kuja kusema hapa.
So every church I used to go, I look for something to come and say.
Kila kanisa niendalo natafuta neno la kuja kusema hapa.
Every church I go to, I look for a word to come and bring.
Wiki ya 7 baada ya kuanza kuhubiri, wiki ya 7, naikumbuka Jumapili ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 11 hiyo 84,
During the seventh week, after preaching, the seventh week, I remember that Sunday, it was on a 25th, yeah, the 10th month, that is, I was sent to Taveta.
nikatuma Taveta huko. Akaja mtoto mgonjwa
And a very sick child came with a mother, with a grandma.
na mamake na nyanyake, Nimemaliza ibada, wakaniambia kuna mtoto hapa ana homa.
We were through the service. Then they told me there's a sick child.
Nikamwambia afunga macho.
I told them, okay, close your eyes.
Hilo neno ndogo tu hilo.
That's a very petty thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamuombea maana nasikia hakuna kitu kisichowezekana
So I prayed for, because I know there is nothing impossible in me.
ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamuombea, nikasikia moto unashuka chini namna hiyo.
I really prayed. I felt fire coming down, and I knew that she's healed.
Nikajua amepona. Kumbe siku zake zimeisha.
Then the day was done.
Akashika hiyo barabara ya Makongeni.
So they went through the Makongeni Road.
Walikuwa wanatoka Kimorigo huko juu.
So they were going all the way up.
Akaenda akafia hapo kwa Makonge.
And she passed on.
Wakaenda nyumbani.
And they went home.
Mimi niko mashaurini huko.
So I was in the counseling in the evening.
Kufika jioni, kufika pale pa kulala,
When I was getting there,
ule mwenye nyumba ananiambia, "Pastor, mwalimu, basi ule mtoto aliondoka hapo njiani hapo."
so the owner of the house said, teacher, so the child gave up to the ghost the other day.
Nikamuuliza ni karibu?
And I told and said, no.
Akasema hapana. Kuna wamama walisema watakuja kesho ili muende pamoja.
There are ladies who say they'll come tomorrow so that you go together.
Akasema ni sawa.
So I said, it's okay.
Sasa kukaja furaha.
So, and certain happiness came.
Kwa nini amekufa nikiwa hapa?
How comes he has died when I'm here?
Kasikia kitu kinazungumza hapo ndani kabisa.
I felt something speaking in me.
Kwa nini amekufa nikiwa hapa?
How comes she has passed on?
Je, huu si kwa ajili ya utukufu wa Mungu huu?
Isn't this for the glory of God?
Ili mwana wa Adamu atukuzwe kwa huo?
So that the Son of God is lifted?
Nasikia sauti inanena kabisa hapo ndani.
So I had something speaking in me.
Kwani siku hiyo nimelala? Sikulala siku hiyo.
I didn't sleep on that day.
Kwa ile furaha iliyoingia, mimi naona huko hakuna mazishi huko.
For the happiness that I had got, I knew that there's no funeral because that's a very small job.
Maana hiyo ni kazi ndogo tu. Naenda kumwamsha na nirudi Taveta.
I'll go and wake up the kid and I come back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani ile si moja ya lile kubwa hili niliyosema haliwezekani?
Isn't this one of those great things that you said it's impossible?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kitu ilifutwa ndani yangu.
So that thing was really wiped off in me.
Nikakesha macho.
And I transnighted.
Sikulala.
I didn't even sleep.
Maana naona hawa wanaolala hao ndio wanaenda mazishini, lakini si mimi.
Because I knew all those who are sleeping, they're the one going to the burial, but not I.
Mimi naenda kuamsha na kurudi.
I'm just going to wake up the child and come back.
Nikafanya hilo neno ni dogo.
So I saw it as a very petty thing.
Nikasema ikiwa wale watu wameingia kanisani na nikanenwa barazani kule, na huyo akifufuka, sitasimamishwa kanisani Jumatano?
I said if those people have got into church and they're sitting and this has resurrected, will I not be stood up on Wednesday?
Alafu waseme haya, kijana ametoka Lamu juzi.
And they'll say, okay, this young man has come from Lamu and he left people.
Juzi alivuta watu huku na leo amefufua wafu kabisa.
And today he has resurrected the dead.
Je, mnaona watu walio na mwito wa Mungu?
That's you see the people who have the God, then they'll clap and be happy.
Watu andore malajo hivi. Kitu kinaitwa sifa.
Something called pride.
Ndio nilikuwa naitafuta mimi.
That's what I was looking for.
Si watu wapone.
Not for people to get well.
Yesu kila mahali alipofanya ishara palikuwa na watu wagumu wa kuamini.
When Jesus did the signs, there were people who were very hard to believe.
Ndio ile ishara inafanyika hapo.
That's why the signs were happening.
Mimi sikutaka hiyo.
I didn't really want that. No.
Niinuliwe mimi.
I wanted to be lifted up.
Nilijua hiyo ikifanyika nitasimamishwa Jumatano hapo.
I knew that. I knew that I'll be made to stand on Wednesday.
Alafu ninenwe kabisa.
And then they'll speak it out.
Watu wapige makofi.
And people will really clap.
Sasa mimi nilikuwa nataka jina langu liinuliwe mimi.
So I wanted my name to be lifted.
Na kwa sababu hiyo Mungu akanizuia hata namna ya kuomba.
And because of that, God even taught me on how to pray.
Mtu yeyote Mkristo hawezi kuomba kitu chochote kwa Mungu na kifanyike bila jina la Yesu.
Any Christian cannot pray for anything from God for it to be done without the name of Jesus.
Hakuna.
Nothing.
Haiwezekani.
It will not be possible.
Mtu yeyote Mkristo hawezi kuomba neno lolote kwa Mungu bila kwa jina la Yesu kisha hilo neno likafanyika.
Anybody, they cannot pray any word to God without the name of Jesus and for that thing to happen.
Kwa kuwa Mungu alitaka kuniokoa hii roho itoke ndani yangu, akanisaulisha hata namna ya kuomba.
Because God wanted to save me, for this spirit to get out of me, and he made me to forget even how to pray.
Nilienda kumwombea yule mtoto kama vile Lazaro alivyoombewa na Bwana Yesu.
I went to pray for the child, just like Lazarus, who was prayed for by Jesus.
Wakati Yesu alitumia mamlaka aliyopewa na Mungu huko juu.
And Jesus used the dominion that he was given by God from above.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu alitaka kuniokoa kwa ile dharau
And God wanted to save me because of the despise
niliyoifanya juu ya imani hii baada ya yule mhubiri kukosa kuombea yule mtu.
that I did in this faith after the preacher did not pray for that brethren.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaenda mpaka huko.
So we went all the way.
Tukafika, kanyumba kalikuwa hapo mbele hapo.
We reached, and there was a small house just ahead.
Ndio nikaenda mpaka hapo, nikaingia na nyanyake na mamake.
So I went in, and the grandma and the mother.
Tukakuta huyo babake mtoto yuko mle ndani na babu yake huyo mtoto yuko ndani.
We found the father of the child in, and the grandpa was also in the house.
Nikawaambia mimi ni mhubiri wa Miracle
And I told them, I'm a preacher of Miracle, Revival, Fellowship, Pentecostal Church.
Revival Fellowship Pentecostal Church, natoka Mariakani.
I come from Marekani.
Jana ilikuwa kanisani na kuna mtoto alikuja hapo, tukamwombea, lakini kumbe siku zake zilikuwa zimeisha.
I was in church yesterday, and there was a child who came over. We prayed for her, but his days were done on earth.
Sasa nimekuja nijue kama tutazika sisi au pengine babake ana dini yake.
So I have come to know if you are going to bury the child or the father has his own.
Akajibu kale huyu babu
And the grandpa answered, and he said, he'll be buried in the father's denomination.
akasema atazikwa kwa dini ya babake. Nikasema naweza kumuona huyo mtoto?
And I said, can I see the child?
Kaambia ndio.
I was told yes.
Nikatangulia kale mimi,
So I went.
maana simtume mimi, niondoe takataka za kuzuia ili maombi yasifanyike hapo.
I was an apostle, so I could take away everything before the prayers are done.
Nikatangulia mimi, wale wakanifuata nyuma.
So I went ahead. So they went behind me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipatwa na neno,
So I got something.
hata sijui kama saa hizi ningekuwa bado niko hapa.
I don't know if I could still be alive.
Ni Mungu alitaka kuniokoa tu.
It's only God who wanted to save me.
Nikaingia nikaona mtoto hapo, nikasimama karibu na kichwa chake hapo,
So I went in and saw the child. So I stood just beside the head side.
na babu yake, babake na mamake.
The grandma, the father, and the mother.
Basi niliwauliza, mnaamini Yesu alifufua wafu?
So I asked them, do you know that Jesus believed the dead, resurrected the dead?
Wakanyamaza wote.
And they all kept quiet.
Mnaamini Yesu alifufua wapi hata sasa hivi?
Do you believe that Jesus resurrected until now?
Wakanyamaza tena wote.
And they all kept quiet.
Lakini yule mamake akasema haleluya,
But the mother said, hallelujah, we believe.
tunaamini. Ako huko nyuma.
She was just at the back.
Nikaona hata sina haja ya kuambia watoke nje.
So I didn't want to let them go out.
Hili neno dogo sana hili.
This is a very small thing.
Kaambia wafungeni macho.
I told them, close your eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwombea vile Lazaro alivyoombewa na Yesu.
I prayed just like the way Lazarus was prayed for by Jesus.
Nikasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia.
And I said, Father, thank you because you hear me.
Nami nilijua ya kwamba unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano haya wanaokusanyika hapa, nanena haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
And it was written that you hear me every day. But because of this gathering who have come here, I speak this so that they can know that you are the one who sent me.
Sikutaja jina la Yesu.
I didn't even call the name of Jesus.
Nikasema mashine, maana ndio ilikuwa jina lake. Kwani ataitika mashine? Hakuitika wala hakufungua macho. Sasa yeye mtoto afufuke kwa haya maombi yangu mimi
So the child to resurrect because of my prayers without the name of Jesus.
bila jina la Yesu? Nikafungua macho nikamwangalia.
I opened my eyes and looked at the child. No.
Amekata fufuka mtu.
This child will not resurrect.
Nikafunga tena.
So I closed my eyes once again.
Nikafunga tena. Nikasema amen.
And I said,
Sasa fungueni macho sasa. Fungueni macho.
now open your eyes.
Inaonekana hii ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini kama ingekuwa ni pepo, ingekuwa imetoka moja kwa moja.
If it was the devil, it could have been cast out.
Sasa najifariji sasa mimi mwenyewe.
So I was now consoling myself.
Inaonekana ilikuwa ni Mungu mwenyewe huyu.
And it seems like it was God indeed.
Lakini ingekuwa ni pepo hapa, ingekuwa imeenda moja kwa moja.
But if it was the devil, then it could have been cast out.
Haya, tukabaki kutoka sasa.
So now we were leaving.
Wanangoja nitoke na mtoto nje.
They are waiting for me to come out with the child, and I just left I alone.
Nikatoka mimi kuhani peke yake. Yaani nimeshindwa hata niseme nini sasa.
I didn't even know what to say.
Mambo yashaharibika.
And everything has just been done.
Haya basi, mara niende pale nikakae niondoke.
So I just move here and there.
Nitafute mahali pengine nikae niondoke.
I look for another place to sit and move out.
Nitafute mahali pengine nikae.
I look for another place.
Wale vijana wa kule wanasema waziwazi kabisa, mtu ajivune bwana.
And the young man was saying, someone should not be proud.
Mtu ajivune bwana.
Someone should not be proud.
Haya, amejivuna, angalia sasa.
Now he was proud. Look at it now.
Wanasema hata unasikia kabisa.
They were saying and I was listening to it.
Sasa nilikuwa nimefunga tai.
So I had tied my tie.
Nikataka niifungue hiyo tai.
I wanted to remove the tie.
Naona nikiifungua wataona nataka kukimbia.
I felt like if I untie it,
Nikaiacha hivyo hivyo ili waone ni huyo mhubiri tu.
so I left the tie the way it was, so that they know I'm the preacher.
Tamani kuifungua hiyo tai.
So I really wanted to untie it.
Lakini nikaona nikiifungua wanaweza kuona nataka kukimbia hapo.
But I knew if I untie the tie, they'll think I want to run away.
Nikaiacha tu.
So I just left it.
Nikawa ni mhubiri, lakini mhubiri wa kimatatizo. Tukakaa pale,
So we sat there.
Mazishi yakafanywa na watu wa Roman.
And then the burials were done with the Roman denomination.
Basi tukamaliza mazishi, haya tukarudi nyumbani.
Then we ended the burial. So we went back home.
Tukarudi Taveta sasa. Wamama maana wameaibika, ni mimi mhubiri wao ndimi nimefanya.
So the ladies, they were embarrassed. And I was the preacher and I had done it.
Basi ikafika Jumanne nikahubiri, nikarudi Mariakani.
So it got to Tuesday. I preached and came back to Mariakani.
Na sikurudishwa huko.
And I was not taking back.
Akatuma mhubiri mwingine.
So a different preacher was sent there.
Akaenda, wale wamama wakamkusanyikia, wakamueleza, hata wakaongeza neno ambalo mimi sikulifanya.
So the mothers went and to him and explained, and they said something that I had not even done.
Walisema nilienda, nilipofika hapo nikafuata wale wanaochunga sanduku.
They said, I went there, and I went to those who are around the coffin, and I asked them, what are you doing here?
Nikawauliza nini mnafanya hapa? Wakasema si sanduku.
And they said, now it's a coffin.
Nikawaambia hiyo wacha mara moja.
And I told them, just move it on,
Mahali nifikapo mimi hakuzikwi mtu.
because where we are, we will not bury anybody.
Tena nikafuata wale wanaochimba kaburi
So I even followed the ones who are digging the grave, and I asked them, what's that for?
nao nikawauliza hiyo ni shimo ya nini? Wakasema ni kaburi.
And they said, it's a grave.
Nikasema hiyo wacha mara moja.
And I told them to leave it alone.
Mahali nikifika mimi hakuzikwi mtu.
So where I go to, there is no one who is buried.
Ndio nikaingia kule nyumbani.
So that's when I get home.
Haya sasa nimeingia kule nikatoka peke yangu.
So when I went there, I went out all alone.
Wakarudi kuendelea kuchimba tena.
And then they went on digging.
Lakini hilo neno sikulifanya.
But that's something I didn't do.
Lile la sanduku na ile la kaburi.
Of the coffin and the gravesite.
Nikuja kumwambia mzee Mnyambu, hii ni zawadi yangu nilikuwa nimepewa vile nimefurahisha shetani.
I came to Elder Mjambo that
Hii ilikuwa ni zawadi yangu
this was just my present I was given
nimepewa, maana vile nimemfurahisha shetani.
because I had made this devil so happy.
Mimi sikujua kazi hii ilisababishwa na lile neno la dharau
I never knew this work was because of the despise that I did on the other day when we went to take the sick person to the hospital.
nilifanya siku ile tulipopeleka mgonjwa kwa hospitali, alafu tukatoka bila yeye kumwombea.
Then we went out without praying for him.
Nikasema mbona hakumuombea?
Then I said, why didn't he pray for him? Okay.
Hawa wanaonekana hawa wanaombea maneno madogo madogo tu, lakini neno likubwa hawaliwezi.
Then it means these people, they only pray for the petty, petty things, but the very serious things, they don't pray for them.
Yaani hiyo roho ilinena kabisa hapa ndani, na sikumwambia ule mwalimu.
Then that spirit really spoke in me, and I didn't even tell my teacher.
Sasa imani yangu ikarogeka hapo.
So my faith was bewitched at that moment.
Haya, nimekuja kuhubirini sasa, nataka maneno makubwa yafanyike.
I've come to preach. Now I want great things to happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna kitu kilinitisha mimi mwenyewe.
And there's something that frightened me.
Sasa nataka ushujaa sasa.
So I want the bravery.
Basi nikuja nikalikumbuka hilo neno baadaye.
So I came and remembered the thing later on.
Baada ya nishaibika na hili neno, ndo roho ikaja pole pole.
After being embarrassed to this word, then the Spirit came to me.
Wewe ulikuwa unataka kufanya makubwa, na ulisemaje siku ile?
You wanted to do very great things. And what did you say the other day?
Nikakumbuka waziwazi, ni kweli nilidharau.
Then I remembered openly. It's true, I despise.
Nilidharau, niliwaita waongo.
I really despise. I call them liars.
Ndo nikaenda kwa mhubiri, nikaenda nikatengeneza hili neno.
That's when I went to the preacher and I went to amend that word.
Ule uoga sasa ukaisha.
That fear went away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno lolote unaweza kuona unasumbuka, lakini angalia ulianzaje, ulipokea nini, ulikataa nini.
Any word, you can see your suffering, but look at it. How did you begin? How did you receive? What did you reject?
Maana ni lazima kila neno linalokutatiza lina mahali lilianzia.
Because every word that is stubborn, it has a beginning.
Halikutatizi bure.
It doesn't, therefore, there is a place you began.
Kuna mahali lilianza, ndio linafanya kazi ndani yako.
That's why it's working in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linafanya kazi ndani yako.
It's working in you.
Mimi sikuamini vijana wanaweza kuokoka.
I didn't believe that young men can be saved. No.
Mimi niliona wa kuokoka ni wale wazee wanavaa suruali za viraka vya magunia humu na kwenye mikono yao wameshona na magunia.
I knew the ones who are saved are the elderly ones. Those who wear very ragged trousers and on their hands, they are sewed with some.
Sasa hao ndio wanaweza kuokolewa sasa.
So those are the ones who can be saved.
Lakini kijana anaokoka namna gani?
But the young men, how will they be saved?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana anaokoka namna gani?
How do the young men get saved?
Kijana yuko na nguvu zake kabisa,
A young man who is very strong, for them to be saved, then to forsake sin, how will they be saved?
kisha aokoke, hata awache dhambi, anaokokaje? Mimi sikuamini hilo neno.
I didn't believe on that word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaokoka kanisa ya Pefa.
So I was saved in the PEFA denomination.
Nilikuwa mtoto mdogo sana.
I was a very young child.
Mama alizaa, akapokelewa na mama wa Pefa.
My mother got a child and was received by a PEFA woman and told her, when he's delivered, let him come to church to be prayed for, the child.
Akamwambia akitoka nje mlete kule kanisani aje aombewe huyo mtoto. Ndio siku yangu ya kwanza nilienda kanisani.
That was my first day I went to church.
Na huyo alikuwa mdogo wangu ananifuata mara mbili.
And there was a young one who was before me, a girl.
Msichana akaitwa jina la huyo mama huyo, Elizabeth Guyato.
And she was called the name of the lady, Elizabeth.
Alikuwa huyo mama kabila ya kina Pastor Shoe huyo.
The lady was from the Ashoyo side.
Tukaenda na yeye.
So we went together.
Lakini mimi nikaenda nikafurahi sana kule.
So I was so happy where I was.
Mama hakurudi tena.
And my mother never came back.
Lakini mimi nilirudi tena miaka 6.
But I went back, I think 6 years,
Maana nilifurahi zile nyimbo wanaimba, wanapiga makofi, nikasikia furaha sana.
because I was so happy with the songs they were singing and how they were clapping. I was so happy.
Nikakaa miaka 6 kwa hiyo kanisa hii.
And I stayed for 6 years in that church.
Nilikuja kutoka baadaye.
I came to move out later on.
Basi Roman Catholic walikuwa wanakuja kwa shule huko.
So in Roman Catholic, they were coming to school.
Wanaleta father siku ya Ijumaa.
They bring a father on Saturday and preach around there.
Anahubiri hubiri pale, lakini ikawa sielewi vizuri sana.
But I couldn't understand very well.
Ikawa sielewi vizuri sana.
I wasn't understanding.
Akaja akaita yule head boy,
They came and called the head boy,
akampatia kale kakate kale.
and they were given something.
Yeye peke yake. Sasa nikaona labda huyu ndiye mwongofu peke yake basi.
So I saw, maybe he's the only saved person here.
Yesu akija ataenda mbinguni yeye peke yake.
When Jesus comes, he'll be the one going to heaven.
Nikaanza kunyenyekea kwake nami.
So I started humbling myself to him.
Akinituma naenda mbio ili mzungu akija nione hata mimi.
When he sends me, I go very fast so that the European comes and sees me.
Hakuniona.
But he didn't see me.
Nikaja nikatoka, nikabaki kuombea chakula.
So I came and left.
Naombea chakula wakati wa kula.
I'm praying for the food. During meal times, I don't go to church.
Kanisani siendi, siendi popote.
I don't go anywhere.
Nikaja nikaingia Baptist Mission.
So I came and went back to Baptist Mission.
Ikawa kanisa ya tatu.
It was my third church.
Sasa nimekuwa mkubwa sasa.
So I was now a very elder person.
Sasa mimi naenda kanisani, lakini naona mbona naenda kanisani na bado ni mtaifa.
So I was now going to church, but I'm asking myself, why am I going to, and I'm not saved?
Kwa sababu naenda kanisani kweli, lakini yale yote nilikuwa nayafanya sijayaacha bado.
Because I'm going to church, but everything that I'm doing, I have not forsaken them.
Lakini kanisani tunaingia,
But I just get in church.
tunapiga makofi na kutoka.
We clap and go out.
Mwisho nijihukumu mwenyewe.
At the end, I condemned myself.
Nikasema sasa hivi Yesu akitokea atanichukua kwa sababu naingia kanisani au kwa sababu nashika maagizo.
And I said, what's this? If Jesus comes, he'll take me because I'm getting in church or because I'm going according to the law.
Maana kama nikushika maagizo mimi siyashiki.
Because if it's the commands, I don't follow them.
Najificha ficha kwa hao.
I'm just hiding myself.
Hata bangi ilikuwa navuta, sikuacha.
Because opium I used to smoke, I never forsook it.
Sigara ilikuwa navuta, sikuacha.
I used to smoke cigarette, I never forsook it.
Pombe ndio hawakuniona. Hawakuniona kwa pombe.
They didn't see me in the beer time.
Lakini vitu vingine hivi mimi nilikuwa naendelea navyo.
But in everything else, I used to go on with them.
Mimi niko kwa duka,
I was in the shop.
naenda chooni.
I'm going to relieve myself.
Naenda kuvuta nimalize.
I go and smoke and finish up.
Nivute sigara nimalize.
I smoke the cigarette and finish up.
Chukue mswaki sasa
And then I take a toothbrush and Colgate and brush and brush everything off.
na Colgate. Piga mswaki kabisa, sugue kila kitu. Nisukutue.
And then I wash it off.
Nikitoka nje nafungua bigiji.
And once I go out, I take a big jig and chew it so that they don't get the scent of the opium or the cigarette.
Natia mdomoni ili wasisikie ile harufu ya bangi wala sigara. Sasa kule tulifundishwa kama umeokoka ukimsalimia mtu lazima uonyeshe una Bwana.
So there, we were taught, if you're saved, when you greet someone, you have to show that you have the Lord.
Lazima uonyeshe una Bwana.
You have to show that you are the Lord.
Umtingishe kabisa.
And hold to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nilikuwa nikatingisha vijana hawa.
I used to shake the young men.
Wakitoka hapo, lakini ule ndugu ana Bwana bwana.
When they come out of there, they know that that brother has the Lord.
Na Bwana wa kutoka wapi?
And I don't have the Lord in me.
Ni Bwana wa kutoka wapi huyo?
Where is the Lord coming from?
Mwisho nikaona nafanya kazi ya bure.
At the end, I saw, I'm doing everything in vain.
Kwa nini nakaa hapa na mimi nafanya mabaya?
Why am I doing evil while here?
Nikasema sasa sitaenda kanisani tena.
And I said, I will no longer go into church.
Nitakaa mpaka nipate mtu ajuaye kufundisha.
I'll just go until I get someone who knows how to teach.
Nijue nitashinda dhambi vipi, nitapendeza Mungu vipi, ndio nimfuate huyu.
I know how I'll overcome sin, how I'm going to please God. That's when I'll follow them.
Kwa hivyo nikaacha kanisa Jumapili ya tarehe 9
So I forsook the church on the 9th of a Sunday
ya mwezi wa 12 mwaka wa 76.
in December in 1976.
Nikaacha kanisa.
I
Na nikauza pombe siku hiyo hiyo.
And I sold the wine beverage.
Vile niliamua kuacha tu, nikaajiriwa na mtu wa klabu,
So I decided to forsake it. I was employed so that I can be in the club.
nimsimamie klabu yake. Wakatoka kanisani wakakuta mimi navuta pombe nikiweka kwa chupa,
So when they come to church, I'm drinking, and they were very surprised.
wakashangaa sana. Sasa kuanzia 77, 78, 79, 80, 81, 82 mpaka 83, mwezi wa 8, miaka 7 sikukanyaga mlango wa kanisa.
So since that year, in 1978, 79, in 80, 1980, 81, 82, until 1983, on the 8th month, for 7 years, I didn't get to church.
Nangojea kanisa lijualo kufundisha, ndio nilipokutana na Miracle hiyo.
I was waiting for the church that knows how to teach. That's when I met Miracle.
Nikasema basi hawa ndio nilikuwa nawangojea hawa.
Then I knew that's it. These are the people I was waiting for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hapo sijaenda mahali pengine.
I have never gone to anywhere else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijaenda mahali pengine.
I have not gone to anywhere else.
Maana yale nilikuwa nayapinga kwamba kijana hawezi kuokoka, mimi nikaja nikayaona.
Because what I was rejecting, that young men can be saved, then I came to see it.
Ile furaha yote niliyokuwa nayo ya vijana.
That happiness that I had with the young men.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda madisco, kwenda kunywa pombe, kuingia kwa raha zozote zile,
Going to the discos, going to get beer, and getting to all pleasures.
vilivyokuja kuisha mimi sikujua.
How they came to an end, I don't know.
Sikujua.
I never knew.
Na nikaokoka
And I was saved.
kwa kusikiza mafundisho, yakanifanya nijue kumbe kuokoka kwa mtu yeyote yule
By listening to the teaching, they enabled me, knowing that salvation, it's for anyone,
asikizaye na kupokea na kutunza, kuokoka kuko.
one who listens and receives and upholding. That's when salvation will be there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuokoka kuko.
Salvation is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome kitabu cha Warumi,
Read for us Romans
Warumi 6.
chapter 6.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace.
Paulo anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
Paul says, because sin will not dominate you, because you are not under the law, but under grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote aishie kwa sheria ana wokovu huu.
Anybody who is under the law has that salvation.
Ni muongofu akiwa na waongofu wenzake.
He's a believer with other believers.
Akiwa peke yake anasema ni nani anionaye?
When they're all alone, they say, who sees me then?
Amesahau kwamba kuna Mungu amuonaye.
And they have forgotten that there's God watching over them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana waongofu akiwa na waongofu wenzake.
They are believers when he is with other fellow believers.
Akiwa peke yake anasema ni nani anionaye?
But when they are all alone, they say, now who is watching over me?
Kwa hivyo anaingia dhambini tu kiholela.
So they just get into sin anyhow because they say there is no believer.
Maana anasema hakuna muongofu hapo, hakuna mtu ajuaye mimi nimeokoka.
There is no one who knows that I'm saved.
Anaenda kufanya dhambi.
And they go into sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huwezi kushinda dhambi maana unaogopa watu, unaogopa wahubiri, unaogopa mtumishi wa Mungu,
And you cannot overcome sin because you're seeing people, you fear the preachers, you fear the servants of God, you fear the elderly people.
unaogopa watu wazima hawa. Huwezi kushinda dhambi kwa hilo.
You cannot overcome sin with that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaogopa dhambi kwa sababu
You fear sin because
unashinda dhambi kwa sababu unaogopa Mungu.
you overcome sin because you fear God.
Mungu huwezi kujificha popote.
You cannot hide from God.
Babako unaweza kujificha, mamako unaweza kujificha, kiongozi unaweza kujificha,
You can hide from your father or your mother. You can hide from any leader and the pastors as well.
mapasta unaweza kuwaficha, lakini Mungu huwezi kujificha popote asikuone,
But God, you cannot hide anywhere.
kwa sababu unamuogopa huyu aliyekataa huo ubaya.
Because you fear this person who refused the evil, then the sin, you'll not be doing them.
Kwa hivyo hizo dhambi hutafanya kusimamiwa, unazikataa mwenyewe.
You'll just be rejecting them.
Maana unaona sasa Mungu akiniona nimefanya hivi nitafanyaje?
Because God sees me with this, what will I do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio maana Yusufu akashinda dhambi kubwa sana.
That's why Joseph overcame sin.
Mtu amemtunuku yeye mwenyewe,
Someone had received him so much,
lakini anamwambia Bwana wangu hakunificha wala hakuniweka chini ya kitu chochote hapa.
but he told her, my Lord never gave me the rule of everything else here, even this house, it's under me.
Hata hii nyumba hii iko chini yangu. Hawa ngamia wote, punda
All the camels and the asses are under me.
wako chini yangu, mashamba yote, vitu vyote alivyo navyo bwana wangu, isipokuwa wewe tu, maana umkewe.
All the farms and everything my Lord has got, apart from you, because you're the wife.
Nifanyeje neno hili?
How should I do such a thing?
Nikamkose Mungu?
So that I miss out God?
Hakusema nitapigwa risasi.
He didn't say, I'll be shot, I'll be shot, or I'll be in prison.
Akasema nitapigwa risasi au nitafungwa.
No.
Nifanyeje neno hili nikamkose Mungu?
Why should I do such a thing? And wrong God.
Alishika maneno ya baba yake kwamba Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo.
And he upheld the words of the Father, that the God of Abraham and the God of Jacob, that's what he refused, is being rebellious, doing sin.
Kitu alichokataa ni kufanya uasi, kufanya dhambi. Kwa hivyo mtu yeyote asikushawishi mwanangu
So let no one lure you and get into evil and to get into sin.
ukaingia katika ubaya, ukaingia katika dhambi. Asikushawishi.
Let no one lure you to that.
Akashika hayo maneno. Ana ndugu zake kweli, mara wanaenda huko kuchungani, wanachinja mbuzi huko, wanaila, wanakuja kudanganya baba yao hapo.
And he had all the strength because they were going to the farm and slaughtering and coming to lie to their father.
Inaonekana nilishikwa na mnyama.
It's like he was taken up by an animal.
Na yeye anajua, anakuja kueleza baba yake.
And he knew. They come to explain to the father.
Yusufu akaokoka na mabaya, mwisho akaenda akainuliwa na Mungu sana.
And Joseph was saved from evil. At the end, he was uplifted by God.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alikuwa na Mungu.
Because he was with God.
Alikataa kuwa na shetani,
He stayed away from the devil and decided to be with God.
akaamua kuwa na Mungu. Mtu anayeamua kuwa na shetani, yeye haogopi kila dhambi, anaingia kufanya dhambi kwa kila namna ile, kisha ajivune, ajitukuze.
One who decides to be the devil, he doesn't fear every sin. He sins in every nature. Then they are very proud and very proud.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hizi dhambi zote watu wanazofanya nilizishiriki hata mimi, lakini baada ya kuingia Miracle hii,
So all these sins that they do, I also did them. But after getting to Miracle, all the happiness that I had got, all the wine beavering and everything else, and cigarette smoking, and the ladies here and there, and people's children, I did all those sins.
ile raha yote niliyokuwa nayo, ulevi, bangi, sigara, wasichana, wake za watu, hizi dhambi nilishiriki zote. Lakini baada ya kuokoka
But after being saved,
nilikuja nikashinda kupitia mafundisho haya.
I came and overcame through the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja kushinda kupitia na haya mafundisho.
I overcame through these teachings.
Anasema kwa kuwa dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
And it says, because sin will not domine of you, because you're not under the law, but under grace.
Neema ni hiari.
Grace is doing it well.
Neema ni hiari.
Now, grace, you are doing it by your own.
Unakataa wewe mwenyewe kwa hiari yako, sio ulazimishwe kulindwa linda, usifanye hivi, sijui usifanye hivi, sijui usifanye hivi, uweze kushinda.
Not being forced and that you shouldn't do this, you shouldn't do this, you shouldn't do this. You'll not overcome.
Maana una wokovu wa sheria, mpaka usimamiwe ndio ushinde.
Because you have a salvation of law. It's until you are told to do that. That's when you overcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 69 mwezi wa 3 nilianza kuvuta bangi mpaka 83,
In 1969, in the March month, I went to smoke opium until 1983.
nikiwa kijana mdogo namna hii.
When I was a very young boy, I was taught by my brother
Nilifundishwa na ndugu yangu, baba zangu wadogo walifanya hiyo biashara,
and my uncles. They did that business.
wakawa wanakunywa wanavuta na huyu kijana mkubwa wangu, ndiye alikuwa ananifundisha huko shambani huko,
And they were also smoking with the young man. He's the one who was teaching me at the farm.
ananiambia fanya,
I was telling me just inhale
navuta, alafu ananiambia ule moshi ule ufanye uende huko ndani,
and tell me to inhale the smoke to go in until I got used to it.
mpaka nikazoea. Nishaiuza, nishaipanda mimi mwenyewe, nikaikuza mpaka ikakamilika.
I have sold it. I have cultivated it and made it to the maturity period because I was with the devil.
Maana ilikuwa kwa shetani. Lakini siku nilipoingia hii kanisa ya Miracle, mimi sikujua hivyo vitu vilienda wapi.
But when I got in Miracle Church, I don't know where those things went to.
Ule msemo alikuwa anasema kijana anaokokaje?
What I used to say, that how does a young man get saved?
Msichana anaokokaje?
How does a girl get saved?
Kazi ya kuokoka ni ya wazee.
Salvation is for the elderly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wameretire.
Or the retired people.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado wanakula pension tu nyumbani.
And people who are getting the pension while at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikaokoka.
So I came to be saved.
Tena nikashinda vitu vile vile ambavyo nilikuwa nasema haiwezekani kwa kijana kushinda dhambi.
And I still overcame those things that I used to say, it's impossible for a young man to overcome sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni mwaka wa 41.
This is my 43rd year, 41 year, yeah.
Haleluya. Vile vitu vile nilivyokuwa nikivifurahia ambavyo vinafurahiwa na vijana huku wakijivuna.
All those things that I was so happy with, that were happy, that they're being proud.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo vyote mimi niliachana navyo, na si kwa nguvu.
I took away all those, and it's not by force. No.
Si kwa nguvu.
Not by force.
Ukitumia nguvu huwezi.
If it's by force, you'll not make it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitumia nguvu huwezi.
You'll not make it by force.
Unatumia hiari.
You make it by law.
Kitu kinaitwa neema ya Mungu.
The grace of God.
Unaokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Ni kwa hiari. Alisema atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
It says whoever wants, let them come and take the word of life.
Inasema hii dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
Sin will not dominate you because you are not under the law, but under the grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
It will not dominate you because you are not under the law, but under the grace.
Ikiwa wewe unaishi wokovuni na una hiari na wokovu ule,
I don't know if you stay in salvation and you are willing with the salvation, you'll overcome the devil.
utamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamshinda shetani.
You'll overcome the devil.
Lakini unaishi kwa sheria, nani anionaye?
But you are staying under the law. Who will see me?
Nani anijuaye?
Who knows me?
Hakuna mtu anijuaye hapa.
There is no one who knows me here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kushinda dhambi kwa njia hiyo.
You'll not overcome sin.
Unaogopa mhubiri asikuone.
You fear the preacher to see you.
Niliokoka, alafu shetani akaniambia ulivuta sigara siku nyingi, acha polepole.
I got saved, and then the devil told me, you have smoked for a very long time. Now leave it slowly by slowly.
Ukiacha mbio mbio hata unaweza kufa.
Not very fast, you'll end up dying.
Nikazirudia tena.
So I went back to it.
Kila nikinywa chai navuta moja,
After I take my breakfast, I smoke.
lunch navuta moja,
After lunch, I do the same.
ili nilale navuta moja.
And then I do it again.
Nikafanya miezi mitatu.
So I did that for 3 months.
Siku moja nikaenda dukani na jioni,
So one day I went to the shop
nikanunua sigara.
and I bought a cigarette.
Kaangalia huku na huku hakuna mtu, nikaiwakisha.
I looked on this side and that side and lit it.
Sasa mtu ambaye anakaa na wahubiri kwa hiyo lodging ambao walikodishiwa chumba hapo,
So one who stays with preachers in the lodging where they had the room came from one side in a white shirt.
akatoka na upande huu, amevaa shati nyeupe. Mimi nikaona ni hawa ndugu zangu, nikaishikilia humu, na kuna giza.
So I thought they're just my brothers. So I held onto the cigarette, and it was very dark.
Na unajua kama kuna giza sigara inatoa moto vizuri sana.
So you know when it's dark, it's really smoky.
Tukakutana karibu, Bwana asifiwe ndugu.
So they said, praise God, brother.
Oh. Tena nairudisha mkono wa kulia tena.
And I was taking it to the right hand so that I greet to the left hand.
Sasa nimsalimie na wa kushoto. Nikamwambia Bwana asifiwe sana.
And I told him, amen.
Oh, umetoka wapi ndugu?
So where are you coming from, brethren?
Ah, mimi natoka nimeenda kwa na anaenda.
And he was just passing by.
Haya, amani sana.
Okay, goodbye.
Nikamwambia amani sana. Nikabaki na sigara yangu hapo.
So I was left with my cigarette.
Nimeshashikwa sasa.
I had already been caught.
Sasa nikapata maswali.
So I started questioning myself, should I throw it or not?
Nitupe au nifanyeje? Akasema nikiitupa nishashikwa.
So I say, if I throw it, I've already been caught red-handed.
Na nikiendelea kuivuta tena nishashikwa hivi.
If I go and smoke it, I've already been caught.
Kwa hivyo nikaendelea kuivuta.
So I went on smoking.
Nimalize sasa niache kabisa.
So that I finish up and don't go back to it again.
Nikaivuta nikaimaliza nikaenda nikalala.
So I smoked and then went back home.
Lakini hiyo ikawa sigara ya mwisho.
So that was my last cigarette.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa imebaki takataka kwa wokovu wangu.
That was the last dusty thing in my salvation.
Akaiacha.
I left it,
Amerudisha miezi mitatu.
and it was about 3 months.
Nikaanza kuvuta sigara tena.
I started smoking again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasikia kushukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God so much.
Na washuhudia hili neno, vijana na wasichana, msiseme kuokoka ni kugumu.
I am testifying this word, young men and girls, don't say salvation is so difficult.
Dhambi unazishindaje ukiwa kijana?
How will you overcome sin when you are still young?
Si mafundisho unafundishwa kila siku.
You are taught teachings every day.
Ukishika yale mafundisho yale, inawezekana.
When you uphold onto the teachings, it's possible.
Mimi sikujua vilienda wapi hivyo vitu.
I don't know where all those things went to.
Hata leo sikujua hivyo vitu vilienda wapi.
Even today, I don't know where those things went to.
Kwa hiyo muda wote nikiwa mshirika,
Therefore, all those days as a follower,
na sikuwa mshirika kwa muda mrefu, miezi 13, mwaka na mwezi mmoja, nikafuta kazi nikaja hapa.
and I wasn't a follower for a very long time. It's just about 13 months, just in 1 month.
Hata watu walianza kushangaa sana, mbona kijana ametoka kazini mapema hivi, sasa atarudi mbio huyu?
And people were amazed. How comes he has left work so fast? He'll go back.
Lakini mimi nilikuwa nasikia nimefika kule nilikuwa nataka.
But I had felt I have got to where I wanted.
Nikafurahia sana.
And I was so happy.
Nikafurahia sana.
And I was so happy.
Kwa hivyo vijana, wasichana, dhambi zinashindika tena rahisi.
So young men and ladies, sin can be overcome easily.
Lakini huwezi kushinda kwa kuogopa watu.
But you cannot overcome by fearing people.
Unajilinda linda na watu, wazazi wako, wahubiri, kiongozi, utake akuone.
You are just guarding yourself from people and your parents and the preachers and the leader. You don't want them to see you.
Wale sio wanaoogopewa.
They are not to be feared.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba uliagizwa mheshimu,
You are told to honor your parents.
mhubiri uliagizwa msikie,
You are told to listen to the preacher, but you fear God.
lakini Mungu umuogope. Yesu alisema msiwaogope wale wanaojua kuua mwili na wasijui roho imeenda wapi,
Jesus said, don't fear those who can kill the flesh and they don't know where the soul is,
bali muogopeni yeye ambaye akisha kuua mwili wako na ana uwezo wa kuchukua roho nayo akaitia jehanamu.
but fear the one who, once he kills your flesh, he has the ability, the power to take the soul to hell.
Muogopeni huyu, anaitwa Mungu.
Fear that person. He's called God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa Mungu.
He's called God.
Nikashika kazi ya kuogopa Mungu.
So I got the work of fearing God.
Wale wa kuheshimiwa kashika kazi ya kuwaheshimu.
Those to be honored, I honored them.
Wale wa kusikiwa nikashika kazi ya kuwasikia.
Those to be listened to, I listened to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu aliyeniondolea, si kwa lazima
It's God who took away, not by force
wala si kwa ile sheria, bali kwa neema.
or by law, but by grace.
Neema manake ni hiari.
What is grace? It's willingly.
Nilipenda huku kuokoka kwa hiari yangu mwenyewe,
I wanted salvation just willingly.
sijalazimishwa na mtu, wala siangalii mtu yeyote yule
I wasn't forced by anybody, or I wasn't looking at anybody doing this and doing that.
anafanya hivi anafanya hivi. Alafu yule mhubiri aliyeniombea kuokoka akanitabiria,
And the preacher who prayed salvation to me, and then he foresaw me, and he told me,
akasema, unaniona mimi simekuombea kuokoka?
you see, I have prayed for you, yes.
Hata ukasikia nimeacha kuokoka
Even though you feel I'm out of salvation, don't follow me.
usinifuate. Nikamuuliza kwa nini?
I told him why.
Na wewe ndio uliniombea kuokoka.
And you're the one who has prayed for me.
Akaniambia, unajua hata madaraja ni mengi sana.
And he told me, you know, we have so many
Yako madaraja ya mbao,
bridges, wooden bridges,
yako madaraja yanawekwa tu kalibati chini, na kuna madaraja yanajengwa na chuma,
or we have the culvert bridges and all that. And we have the iron bridges.
alafu mahali pengine ni mto tu, wanakata gogo la mti, wanakroshi ule mti, watu wanakanyaga wanavuka, watu wanakanyaga wanavuka.
And then another area, it's just a river. They just put a stick, a log to pass over. Then people step on it and pass through. They step on it and go through it.
Likikauka wanaliondoa, wanaweka gogo lingine.
Once it's dry, they take it out and put another log.
Wakati itakapokuwa limekauka, wale wamevukisha watu wangapi?
After it's dry, how many people has it made it cross?
Nikamwambia ni mamilioni ya watu.
And I told him millions of people.
Wajuaje kama mimi ni kama ile gogo la mti?
How do you think maybe I'm just like the log?
Navukisha watu, kisha kesho litakauka, niondolewe liweke lingine.
And tomorrow it's going to dry and it will be taken out and another one will come over.
Kama ukisikia missionary
So if you've had missionary has left the church, then now go and look at it, what to do.
ameacha kanisa, haya sasa kaangalie neno la kufanya, kwa sababu yeye ndiye alitumwa na Mungu, yeye ndiye alipewa kanisa na Mungu.
Because he's the one who was sent by God. He was given a church by God.
Ukimwona amerudi nyuma huyo, basi kaangalie maneno mengine.
If you see him backslide, then go and do your own things.
Akawa amenifungua macho.
And he had opened up my eyes.
Hata kama tunapatana vipi, hata kama wewe ni rafiki yangu vipi, umerudi nyuma, hilo alinishangaza.
Even though we are together, even though you are my friend, you have backslid, that doesn't amaze me.
Maana mwalimu aliniambia,
Because the teacher told me.
wewe huyo rafiki, lakini hujatumwa na Mungu.
But that friend has not sent by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urafiki lakini hujatumwa na Mungu.
The friendship, but you've not been sent by God.
Kwa hivyo hunishangazi na kuacha uende vile uliamua,
So you don't surprise me that you just go the way you've decided.
lakini nitoke kwa ajili yako umeacha, na ulikuwa rafiki yangu, hilo usifanye, maana sijui ulikujaje hapa, ulifuata nini hapa, hilo mimi sijui.
But should I leave because you've left and you are my friend? I will not do that. Because I don't know how you came here. I don't know what you followed. I didn't know that.
Enda ukapumzike na upate baridi huko uendako,
Just go and rest, and you get rest wherever you are.
mimi sikufuati.
I will not follow you up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliniambia mhubiri aliyeniombea, hata ukaniona nimerudi nyuma usinifuate.
The preacher who prayed for me told me, even though you see a backslid, don't follow me.
Nikamuuliza kwa nini, na wewe ndio uliniombea?
I asked him why, and you're the one who prayed for me.
Akaniambia kuna madaraja mengi, mengine ni ya simiti, mengine ni ya chuma, mengine ni ya mbao, na ingine ni gogo la mti tu
He told me we have so many bridges. Some are cemented, some are ionic, some are made of wood, and some is just a piece of tree that has been put over the river.
linaangushwa kwa mto hapo, watu wanavuka wakienda, wanavuka wakienda, alafu linakauka.
People just cross over and cross over, and then it dries up.
Naona itakuja kuangusha watu hivi.
Then they see it will come make people fall.
Wanakata gogo lingine tena, wana cross tena hapo, watu wanaendelea kuvuka.
So they take another log and do the same, and people cross over.
Wakati likiwa bichi mpaka likauke, mpaka lifikie mahali pa kuoza, huwa limevukisha watu wangapi?
So when it's until it dries up, until it gets to a place it rots, how many people has it made it cross?
Nikamwambia ni wengi.
I told him so many people.
Wajuaje kama mimi ni kama gogo kama hilo?
So why do you think I'm like the log?
Missionary na mama mwanzilishi ndio waliotumwa na Mungu.
So missionary and the founder mother are the people who are sent by God.
Ukiona wao wamerudi nyuma, akatafuta la kufanya sasa, lakini si mimi.
If you see them having backslid, then do what you want to do, not me.
Akawa amenitabiria yeye naye, na hapo alisema hilo neno nikiwa mgeni.
And he had seen that for me. And he was saying that when I was still there.
Kwa hivyo wakati huo, tangu wakati huo, na hakuna mtu anarudi nyuma, na alikuwa hapa mhubiri wa kushangaza.
So since then, there was no one who was backsliding and was a very amazing preacher.
Sasa nitatizike na hilo, nitetemeke na hilo?
For me to be disturbed with that,
Alinitetemeshi?
it doesn't tremble me. No.
Alinitetemeshi.
It doesn't disturb me.
Na arudi nyuma, aende akafanya vile atakavyofanya, lakini mimi sijaona kosa hapo.
Let them backslide and do whatever he wants to do, but I've not seen any mistake.
Na ngoje nione kosa mimi mwenyewe.
I'm waiting to see the mistake.
Sasa nitoke mimi mwenyewe sasa.
Then that's when I'll go out.
Lakini si kwa ajili ya huyu amerudi nyuma.
But not because of somebody else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa ajili ya huyu amerudi nyuma.
Not because of the one who has backslid.
Haleluya. Si kwa ajili ya huyu amerudi nyuma.
Hallelujah. Not because of the one who has backslid.
Anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema.
And sin will not dominate over you because you're not under the law, but by grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ya watawali
The sin will not dominate you because you're not under the law, but under grace.
kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Mtu aliye na hiari yake mwenyewe, aliokoka na ana hiari yake mwenyewe, atasukumwa na nini?
One who is willing, who got saved, and they are willing, who will push them?
Hakuna kitu cha kumsukuma.
There is nothing that will push them.
Lakini mtu wa sheria kuanguka hata si kazi ngumu.
But one who is under the law can stumble very fast.
Anaanguka tena ajivune,
They'll just stumble and be proud about that.
aonekane kana kwamba amefanya kitu cha maana,
And to be seen to have done a very important thing.
tena awe mshindani.
And to be so much worthy that they have left God.
Na yeye ameacha Mungu. Yeye ameacha Mungu, tena yeye ndiye mshindani namba moja.
They have left God and they do a lot.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi pengine una mji wako huko mbinguni.
Maybe you have your own home above.
Haya yote ufanyayo, pengine ulipata maono, una mji wako huko mbinguni.
But whatever you do, maybe you've got the foresee, you have your own place.
Lakini kama ni ule wa Mungu, mpaka ufuate sheria.
But if it's that of God, you have to go by the law.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama una mji wako ni sawa sawa, lakini kama ni ile miji ya Mungu ni miwili tu kule, jehanamu na peponi.
If you have your own home, it's okay. But if it's that of God, there are only two, the hell and paradise.
Na kule hakutaenda watu kwa sababu tunashiriki kanisa moja.
And no people will go because you're going the same church.
Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu.
The Bible says everyone will take their own portion.
Mna mayai ya kuku za watu, yako mayai ya kuku za watu kwenye furushi lako, mna mihogo ya watu, mna korosho za watu, mna mbono za watu.
We have people's eggs, that's your fold. You have people's cassava, or people's cashew nuts, or you have people's things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unabeba mwenyewe,
You'll carry it.
unabeba mwenyewe.
You'll carry it.
Ukikaribia Mungu atakwambia fungua hapo hapo ulipo.
When you go to God, He'll just tell you, open up.
Sije ukasema nimekuongezea kitu hapo.
And don't say that I've done things that are not right.
Ulifungue mwenyewe.
Just open it up.
Kama wewe ni kijana, wewe ni msichana, na unakiri kama ilivyokiri mimi ya kwamba vijana hawawezi kuokoka, kabla sijaja imani, nilikiri hilo neno.
If you're a young man or you're a girl and you're confessing the way I did, that young men can't be saved before I came to this faith, I said that.
Sikuona kweli kijana na ujana wake anaweza kukaa mwongofu asiingie kwa dhambi.
I didn't see any young man with their young men. They can stay in salvation and not go to sin.
Hilo sikuliamini hata dakika moja.
I didn't believe that. Even 1 second.
Nilikuja kulihakikishiwa hapa.
I came and got the surety here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe lile wazo la kusema sasa wacha nisiingie kanisani tena,
So the thought of saying that I shouldn't go to church, I wait, I just wait until I get someone who knows how to teach.
ningoje ningoje mpaka nipate mtu ajuaye kufundisha, sasa nitamfuata yeye.
Then I'll follow them.
Lilikuwa wazo zuri.
That was a very good thought.
Na mimi sikuingia kanisani kweli miaka 7.
And I didn't get to church in vain for 7 years.
Ndio mwenzangu ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye alikuja akashuhudiwa yeye, ndiye akaja akatamka neno sijalisikia na mtu.
Then one of the partners I was working with came. He came and spoke something that I've never heard.
Nikashtuka.
And I was surprised and shocked.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikashtuka.
I was shocked.
Na ameanza kutamka hilo neno,
And he has started speaking that word because we are saved, we've worked together, we have come to an agreement that is going to add some salary
maana tumeokoka, tunafanya kazi pamoja na tumepatana na tajiri, akatuongeza mshahara ili kila mtu awe anakula chakula juu yake,
so that everybody should be eating their own food.
na sisi ni wapishi.
And we were the cooks.
Yaani tuache chakula hapa
For us to leave food here
ndio tuende tukanunue tena unga tukapike tena huko nyumbani.
and go and buy flour and buy again and prepare food.
Na tumezoea kuibaiba tu hapa. Tumezoea kuibaiba tu hapa.
And we are just used to taking away the food.
Mimi nilikuwa kila siku natoka na mboga hapa.
I used to come out with relish every day.
Nikitaka nyama, nikitaka samaki.
If I want meat, I want fish, and the one who prepares them and fries them.
Sasa nawachoma mimi. Nilikuwa na ile koti refu ile ya kwenda mpaka kwa Nyayo.
I had a very long coat that was very long with buttons.
Hayo nina vifungo hapo. Basi nachukua samaki na waingiza hapa surualini.
So I take a fish and put in my trouser.
Na walikuwa wametoka kwa moto.
And they were from.
Sasa ile mafuta ile inaanza shaa, inachoma ile karatasi.
So I had fried. So the cooking oil, It's burning.
mpaka inatoka nje.
So it's burning the piece of paper and start burning.
Inaanza kuchoma hiyo tumbo sasa. Sasa inabidi niende nikiwa nimefanya namna hii.
So I have to walk in a crooked way and walking very fast.
Na naenda haraka haraka nitoke hapo. Alafu naenda kutoa hiyo samaki.
And I remove the fish and then I take home.
Napeleka nyumbani. Dada alifikiri amepata mtu wa pesa.
And my wife thought that he has got a very wealthy man.
Hatujaokoka wakati huo.
And we were not saved by then.
Naleta samaki za nguvu kuja nazo hapo nyumbani.
I had brought very good fish and come with them home.
Maana naona niache samaki hapa naende kanunue samaki.
So I thought, why should I go buy fish and we have fish here?
Humu hotelini humu.
In the hotels,
Mnapita vituko humu.
there are so many things that go through there.
Hata wenye mahoteli wanajua
Even the hotel managers know that, and they have problems.
wanapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wanaibiwa, wanataka hawataki. Ni kwa lazima.
It's by force.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanataka hawataki, wanaibiwa tu.
Whether they want it or not, people steal.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Tusomee. Waambieni waje kwa Yesu.
Tell them to come to Jesus, because I came and I was saved, and I never went back to them.
Maana mimi nilirudi nikaokoka hapo na sikurudia tena. Tusomee.
Read for us.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened.
Anasema kumcha Bwana waongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki
He says, trusting in God or fearing God prolongeth the days, but the days of the wicked shall be shortened.
itapunguzwa. Utaona una maisha ya shida tu, maisha ya mateso tu.
You'll see you have a life of problems, of sufferings.
Una neno kutokuogopa Mungu.
You have a word not fearing God.
Kitu ulicho nacho ni kutokuogopa Mungu.
What you have is not fearing God.
Umuogopi Mungu, unafanya kila kitu Mungu alikataza wewe unafanya.
You're not fearing God. You're just doing contrary to what God said.
Kila kitu Mungu alikataza wewe unafanya.
Everything God refused, you do it.
Sasa hii miaka hii inapunguzwa.
So these years shall be shortened.
Miaka ya amani inapunguzwa.
The years of peace will be shortened.
Miaka ya furaha inapunguzwa.
The years of happiness will be shortened.
Miaka ya uzima inapunguzwa.
The years of wellness will be shortened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumcha Bwana waongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio na haki hiyo itapunguzwa.
Fearing God will prolong your days, but the years of the wicked shall be shortened.
Hiyo itapunguzwa.
Shall be shortened.
Utaona maisha yako ni shida.
You'll see your life is full of problems.
Maisha yako ni shida tu.
Your life is full of problems.
Maisha yako ni shida tu.
Your life is full of troubles.
Kwa sababu una neno kutokuogopa Mungu.
Because you have the word not fearing God.
Huogopi Mungu.
You don't fear God.
Basi mimi ilikuwa ni mmoja wa kijana aliyekosa kuamini kwamba kijana anaweza kuokoka.
So I was one of them. One of the young men who did not believe that young men can be saved.
Hilo neno sikuliamini kabisa.
I didn't believe that word at all.
Nikakaa kwa makanisa matatu.
Then I stayed in 3 churches, believing my own word,
Nilikuwa naamini hilo langu hilo. Nikilithibitisha kwa ile ya Baptist ile. Niko humo na nimekuwa kijana mkubwa.
establishing that I'm there. I was a very big,
Nimeingia tayari, nimeingia kwa uovu.
I had got into evil, and I didn't forsake even one day.
Na sikuacha hata siku moja. Lakini nilikuwa najilinda na hao waongofu wasije wakaniona, wasije wakanijua.
So I was going away from the believers, lest they see me, lest they know me.
Lakini Mungu simuogopi.
But God, I didn't fear him.
Nikaja nikaamua mwenyewe, wacha nikae mpaka nipate mhubiri ajuaye kufundisha, atakayenifundisha nijue namna ya kushinda dhambi, ndipo nimfuate yeye.
So I came and decided, let me just sit until I get a preacher who knows how to teach, who will teach me. I know how to overcome sin. That's when I'll follow him.
Kwa hivyo nikakaa miaka 7 kutoka 77 mpaka 83
So I stayed for 7 years, since 1977 until 83.
ndio nikapata wa Miracle.
That's when I got the miracle preachers.
Nikasikiza yale mafundisho, nikasema haya hawa ndio nilikuwa nawatafuta hawa.
I listened to their teaching and I said, okay, then these are the people I was looking for.
Wanafundisha kuogopa Mungu.
They are teaching how to fear God.
Kumbe ushindi dhambi kwa kujificha.
So you cannot overcome sin by hiding, because when you hide, you'll still sin.
Hasa ukijificha sasa unaenda kufanya hivyo hivyo. Sasa kwa nini unakataa kwenda mbinguni?
So why do I not want to go to heaven?
Kwa nini unakataa kule kwa Mungu?
Why don't you want to go to God?
Unapenda kwa shetani.
You want to stay with the devil.
Wewe unajua huko kwa shetani tabu iliyoko huko.
Do you know in the devil what the troubles are there?
Mimi nasema kama ungekuwa unaungua alafu unakuwa jivu
So I said, if you could burn and become ashes, and then the issues are over, it would have been better.
na maneno yanaisha, ngaa ingekuwa ni heri hiyo. Lakini unaungua milele na milele.
But you're just burning continually.
Wewe utakuwa na tabu ya kiasi gani hapo?
What troubles are you going to have?
Si ni kwa sababu mtu hajaliona hilo neno.
It's just because someone has not seen this.
Ni kama ni hadithi tu inanenwa.
It's just a by the way to them, even though that's how it is.
Japo kwa ndivyo ilivyo. Ingekuwa unaungua uwe jivu yaishe, ingekuwa heri kidogo.
If you could be burning until the ashes, then it's over, then it could have been better.
Lakini hiyo roho yako hiyo, kwa sababu haifi,
But that spirit, because it doesn't die,
Unaokufa ni huu mwili, na hauendi huko mbinguni, wa hapa duniani.
What dies is the body, and it doesn't go to heaven, it just stays on earth.
Sasa ikangoje huko, hapo ilipo tayari na mateso.
And it will have to wait. Where it is, it has troubles, and then it waits for the hell time.
Tena ngoje jehanamu ikifika. Sasa ikiwa hapo motoni sasa, alafu iungue milele na milele,
Then now it goes to the hellfire. Then it burns continually.
haifi.
It doesn't die.
Ndio panaitwa kusaga meno, kusaga meno, kusaga meno, maana hata kulia kutakuwa hakuna maana.
That's when gnashing of teeth, the gnashing of teeth, gnashing of teeth. Because there will be no crying anymore.
Kwa nini huogopi jambo kama hilo?
Why don't you fear such a thing?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huogopi jambo kama hilo?
Amen. Why don't you fear such a thing?
Yale yote unasema hayawezekani, mimi niliona yaliwezekana.
Everything that you say is impossible. I saw that it's possible because I was a young man like you.
Maana ilikuwa kijana kama hii, sikuokoka nikiwa mtu mzima sana,
I never got saved when I was a mature man.
nilikuwa bado kijana kijana.
I was still a very young man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na miaka 26
I was about 27 years of age when I got saved.
ya umri nikiokoka. Sasa ile miaka ya uokovuni imezidi ile ya kule duniani.
So the years of salvation were even more than the years on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imezidi ile ya kule duniani.
They were more.
Na nikaona ushindi si kwa nguvu, kwa neema.
So I saw victory, not by force, by grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa nguvu, ni kwa neema.
Not by force, it's by grace.
Kama wewe unaona haiwezekani, mimi nami nilikuwa naona hivyo hivyo,
So if you feel it's impossible, I also saw the same way that it's impossible.
haiwezekani. Mvulana atashindaje dhambi?
How does a man overcome sin?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilipokuja kuokoka sikujua hivyo vitu vilienda wapi, ile furaha ilienda wapi, yale mawazo yalienda wapi.
But when I got to salvation, I didn't know where all those things went to, where all the happiness went to, all the thoughts where they went to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukicha nataka kusikia neno la Mungu.
Every morning, I want to see, to hear.
Kukicha nataka kusikia neno la Mungu.
Every morning, I want to hear the word of God.
Nikashinda.
And I overcame.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikashinda mpaka leo bado sijafikiria mawazo huko.
I overcame. Until today, I have not even thought of anything contrary.
Uchokozo unachokozwa, lakini kwa sababu kuna neno kuogopa Mungu, ule uchokozi haufanyi kazi.
I can be offended, but because there is the word fearing God, then that insult doesn't happen or do anything to me.
Ule uchokozi haufanyi kazi.
All the insults don't work with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila nikitembea naona Mungu ananiona tu.
Because every time I walk, I see God seeing me.
Kila nikitembea naona Mungu ananiona tu.
Every time I walk, I see God looking at me.
Sasa nafasi hiyo haipatikani.
Then that chance is never found.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa sababu hakuna uchokozi.
Not because there are no, all the troubles were there a lot, but it never got a chance.
Uchokozi ulikuwako mwingi, lakini haukupata nafasi. Maana kila nikitembea naona Mungu ananiona.
Because every time I walk, I see God looking at me.
Kila nikitembea naona Mungu ananiona.
Every time I walk, I see God looking at me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona Mungu ananiona.
I see God is watching me.
Kwa hivyo yale nilikuwa nasema hayawezekani yakarudi yakawezekana.
So what I thought is impossible, then it was possible.
Namshukuru Mungu kwa hilo, aliniwezesha hilo, na si kwa nguvu, kwa hiari.
I thank God for that. He enabled me. And it's not by force,
Aliniwezesha kwa hiari.
He enabled me willingly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliniwezesha kwa hiari.
He enabled me willingly.
Nilitumia ile neema ya Mungu.
I used the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitumia ile neema ya Mungu.
I use the grace of God.
Naomba utusomee Warumi
Read for us Romans so that we finish up with that.
ili tuende kumaliza na hapo. Warumi 6:6-9.
Romans chapter 6, 6 to 9.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he that is dead is freed from sin. Now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him, knowing that Christ, being raised from the dead, dieth no more. Death hath no more dominion over him.
Hebu soma huyo Warumi
Read Romans 8, 6 to 9.
8:6-9.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaufuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Basi.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then, they that are in the flesh cannot please God, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Kwa sababu kila mtu afuataye mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Because everyone who goes to the carnal nature, they cannot please God.
Maana mwili unapingana na roho.
Because the carnal is against the spirit.
Siku zote mwili unapingana na roho.
Every time. The body is against the flesh.
Siku zote mwili unapingana na roho.
At all times. The carnal is against the spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapingana na roho, wala haiwezi kutii maagizo ya Mungu, tena hauwezi kutii.
It's against the spirit. And it cannot be dominated. And it cannot obey.
Lakini ikiwa roho ya Mungu inakaa ndani yenu, ninyi hamufuate mwili tena, bali mwaifuata roho.
But if the Spirit of God is in you, then you don't follow the flesh, but you're following the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo mtaweza kupendeza Mungu.
Because of that, you will be pleasing God.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, anasema huyo si wake,
But one, if they don't have the Spirit of God, then they are not His.
huyo si wake.
They are not His.
Maana utakuwa ukifuata maneno ya shetani tu, yale ya shetani ndio unayaunga mkono.
Because you'll just be following the devilish acts, and the devil is with you.
Mwili huu unataka raha.
And this body wants pleasure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unataka raha, unataka kula vizuri, unataka majivuno, mjivuno tu.
It wants pleasures and wants to eat well. It wants pride, pride, pride also.
Kazi ya mwili haifuati maagizo ya Mungu,
That's the work of the body. It doesn't follow the commands of God.
haifuati maagizo ya Mungu.
It doesn't follow the commands of God.
Kazi yake ni kufurahisha shetani, kazi yake ni kufurahisha shetani.
The work is to please the devil. It's to please the devil at all times.
Una mji wako wa kuendea huko mbinguni.
You have your home that you have to go to heaven.
Roho wa Mungu anakuongoza kwa kupendeza Mungu, kutubu dhambi, kuungama dhambi, kutubu dhambi, kutolea Mungu.
The Spirit of God is leading you to pleasing God, to confess your sin and repent your sin, to confess and giving to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutumikia Mungu ndiyo kazi ya Roho inafanya.
And serving God. That's the work of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inakuongoza kwa kupendeza Mungu, kutumikia Mungu, kutolea Mungu, kutumika kwa chochote kile.
It leads you to please God, to serve God, to give to God, to serving in anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutumika kwa chochote kile.
Serving with whatever you've got.
Lakini mwili unakuzuia, mwili unakuzuia.
But the body or the flesh, it hinders you. The flesh hinders you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili unakuzuia.
The flesh hinders you.
Mungu ameinua kazi kubwa sana hapa
God has uplifted a very great work here
ya nyumba ya wahubiri.
of the house of the preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walipokea na kuna wale wanaopenda mwili.
There are people who receive, and there are those who love the flesh.
Anasema
They say now,
dudero beta mnadimikaza hicho. Haya sasa anaona ni dude sasa.
so they feel it's now something not good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile ni neno baraka kwako.
And that's a word. It's a blessing to you.
Kila anayetumika kwa hilo mpaka aone Mungu.
Everyone who serves with that, you'll see them see God.
Kila anayetumika kwa hilo lazima aone Mungu.
Everyone who serves with that, they have to see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila anayetumika kwa hilo lazima aone Mungu.
Everyone who did anything on that, they have to see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima aone Mungu, maana anaifuata roho.
They have to see God because they are following the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu anaifuata roho ataona Mungu.
Because they are following the Spirit, they'll see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka ataona Mungu, maana anafuata roho.
They will see God because they are following the Spirit.
Lakini kufuata mwili
But the carnal following the flesh, you'll not please God because the flesh is against God.
huwezi kupendeza Mungu, maana mwili unashindana na Mungu saa yote. Unashindana na Mungu saa yote.
It competes against God and competes with God.
Unashindana na Mungu saa yote. Neno hili tutaliombea.
We are going to pray for this word, God of our founder, to enable us to follow the Spirit,
Mungu wa mama mwanzilishi atujalie kuifuata roho, atuondolee kule kufuata mwili, atujalie kuifuata roho, atuponye kule kufuata mwili, atuponye kule kufuata mwili, atuponye kule kufuata mwili, atuumbie kuifuata roho ili tumpendeze Mungu.
to take away the following of the flesh and enable us to follow the Spirit and heal us from following the flesh and follow and enable and heal us from following the flesh and enable us to follow the Spirit so that we please God.
Chochote tufanyacho Tuwe tunamfuata Roho vile anasema.
Anything that we do, We just follow what the Spirit says.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndicho kitu kinapendeza Mungu.
That's what pleases God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hicho ndicho kitu kinapendeza Mungu.
That's the thing that pleases God.
Mtu yeyote afuataye mwili,
Everyone who follows the flesh,
mtu yeyote afuataye mwili, haleluya, hawezi kumpendeza Mungu.
everyone who follows the flesh, hallelujah, will not please God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Naomba tusimame na tufunge macho.
I ask you to stand up and let's close our eyes.
Tufunge macho, tuinamishe vichwa vyetu.
Let's close our eyes and bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana uliona tunaangamia Bwana kwa sababu ya kufuata mwili wala hatufuati roho yako Bwana. Tuajalie siku ya leo ukatuondolee Bwana kule kufuata mwili, ukatuumbie Bwana kuifuata roho Bwana, ili tukakupendeze katika yale yote tunayoyafanya. Baba, asante kwa kujalia kila mmoja Bwana, maana watu wako Bwana wanakuja mbele zako. Kila mmoja Bwana, sikia kilio chake huko mbinguni uliko, ukamwondolee Bwana kule kufuata mwili na ukamuumbie kufuata roho Bwana. Baba, ni asante kwa kuwajalia mchana wa leo watu wako Bwana kutoka katika kufuata ule mwili na kuwaombia kufuata roho. Jina lako litukuzwe. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja kwa kinywa chake akamlilie Mungu wa mwanzilishi akujalie kutoka kule kufuata mwili, akuumbie kuifuata roho, akujalie, akuondolee kule kufuata mwili, akuumbie kuifuata roho, ili ukapendeze Mungu.
Beloved, every time with your utterances, let them cry to the God of our founder to enable you to get out from following the flesh and enable you to follow the Spirit, to enable you and take away following the flesh and create in you following the Spirit, so that you please God, His name to be praised.
Jina lako litukuzwe. Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of Jesus.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwazogoria.
Thank you, Lord.
Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana, maana ni mapenzi yako Kristo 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 Bwana. Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee roho ya kufuata mwili Bwana, roho ya kufuata mwili Bwana, ukatuumbie kuifuata roho Bwana, ukatuumbie mwana wa Mungu, ukatuumbie mwana wa Mungu, ukatuumbie Bwana Yesu, ukatuumbie Bwana Yesu, ukatuumbie mwana wa Mungu, ukatuumbie Bwana Yesu, ukatuumbie mwana wa Mungu, ukatuumbie Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mwana wa Mungu. Asante Kristo Bwana, asante mwana wa Mungu, asante mwana wa Mungu, asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Kristo Bwana, asante mwana wa Mungu, asante Bwana Yesu. Ninakushukuru mwana wa Mungu, ninakushukuru Kristo Bwana, ninakushukuru Kristo Bwana, Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
Therefore, we've come to the end of our service.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha, ametufikisha mahali hapo.
The God of our founder has enabled us, has taken us to this point.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametufikisha hapo mahali,
He has got us to this point.
na Mungu alitaka hivyo.
And that's what God wanted.
Pale mahali anafika anasema simameni hapo, tunasimama.
Where he has got to, he says, now that's enough. Then we come to an end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tufunge macho na Pastor Elisha utufungie ibada yetu kwa maombi.
I ask you to close our eyes. And Pastor Elisha, you close with a word of prayer.
Hebu mpatie chombo.
Uliyenena na roho zetu Bwana ukitumia mzee wetu wa kanisa Mfalme. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa hiyo siri ya wokovu Baba, ambayo Baba umeitumia Baba, ukaituma kwetu Mfalme, maana umeona Bwana tunafata mwili hatufati roho Mfalme. Ndiposa Baba hatuwezi kitu, ndiposa Baba hatufanikiwi, ndiposa Baba hatupati mema. Kumbe Bwana tumeishi siku nyingi Mfalme wa amani tukifata mwili. Baba wa mbinguni nakushukuru kwa hiyo siri uliyoinena Baba, maana imekupendeza Mfalme, ukaweze kutuponya, ukaweze kutuokoa, ukaweze kuponya kanisa lako Baba. Tazama tumeanza ibada hii mikononi mwako Baba. Nashukuru kwa sababu naamini sasa hivi Baba naikabidhi tena mikononi mwako Mfalme. Baba wa mbinguni nakusihi wewe uliyenena katika mzee wetu wa kanisa Baba, uliyenena katika mtumishi wako Mfalme, mzidishie Mfalme, ili siku nyingine Mfalme tukaweze kusikia tena na hiyo siri kutoka kwako Baba. Nashukuru kwa sababu haya yote Baba wa mbinguni tumeweza kuyasikia, kwa sababu ulimsimamisha mtumishi wako, ulimsimamisha missionary Baba kwa ajili ya neno hili Mfalme. Ndipo sasa leo Baba tumeweza kusikia neno hili ambalo limetuokoa roho zetu. Asante Baba wa mbinguni, narudisha ibada hii mikononi mwako nikikusihi Mungu wa mwanzilishi, kila mmoja uliyemleta Mfalme kamrudishe mahali alipotoka kwa njia ya amani Baba, kamlinde Baba, kamuongoze Mfalme akarudi salama mahali alipotoka sawa sawa na mapenzi yako. Nashukuru Baba, maana naamini umesikia Baba, tena umetenda Mungu wa mwanzilishi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini.
Amen. Amen. Karibu mama, usalimie kanisa.
Welcome, Mama, you greet the church.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Amen.
Amen.
Kuna Mungu kama wewe.